Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 katika simulizi hii ya Kafara ya Uchawi msimu huu wa pili, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Yusufu pamoja na Kibibi walikuwa wametoka kuangalia maendeleo ya ujenzi wa nyumba yao mpya ambayo Yusufu alikuwa anaijenga kwa kutumia pesa nyingi ambazo walikuwa wanazipata kupitia kazi ya uganga ambayo Kibibi alikuwa anaifanya. Na waliporejea tu nyumbani, mama yake Kibibi aliwakalisha chini kwamba kuna jambo alikuwa anataka kuzungumza. Hii ni sehemu ya 7 ya Kafara ya Uchawi msimu huu wa pili. Mtunzi anaitwa Atuganile Mwakalile, mimi naitwa Felix kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tulifika nyumbani na moja kwa moja tuliingia ndani na kusalimia pale. Basi mama akasema, "Ehe, kaeni kwanza niseme langu kabla sijalisahau kabisa." Alikuwa anazungumza vile mama. Basi ni kweli kabisa tulikaa, hata sikujua kwamba mama alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Nikamwona tu mama alikuwa anamwangalia Yusufu na kisha akamwambia, "Kijana wangu, mimi ni mtu mzima na ninaelewa vizuri kabisa kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na binti yangu hapa. Ni kwa nini msifunge ndoa?" He mama jamani, ndio mnatakiwa kufunga ndoa kabisa, hapo ndio inakuwa ni vizuri, mnaishi kwa amani kabisa kama mke na mumewe. Alikuwa anazungumza vile mama, basi nikaguna tu na kisha kuzungumza. Lakini mama, hakuna mahusiano yoyote kati yangu na Yusufu mbona? Nilikuwa nazungumza vile, mama naye akazungumza. Dabi, unajua kwamba mimi sio mtoto, najua naelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Najua kabisa kwamba ujio wangu unawazuia kufanya mambo mengi sana hapa, kiasi kwamba Kibibi unalala kwenye chumba chako na bwana naye analala kwenye chumba chake. Mimi naelewa mchezo mzima. Usinikatalie kabisa Dabi. Mimi nilikuja hapo ulikuwa utembei kabisa wewe. Ina maana kwamba huyu bwana alikuwa anakubeba kila mahali ambapo ulikuwa unataka kwenda, mpaka alikuwa anakuogesha pia. Halafu nataka kusema kitu gani? Halafu nilipokuja siku ile nilikuwa nataka kulala nawe chumbani kwa sababu nimekukumbuka sana mwanangu, lakini ulikataa. Mimi ni mtu mzima Kibibi, naelewa kila kitu. Watu mnapendana sana, kwa nini mshindwe kuoana? Alikuwa anazungumza vile mama. Alimeza mate kidogo na kisha kumwangalia Yusufu na kisha kuendelea. Kijana wangu, mimi sitaki hata mahali yako, sawa? Nimekuruhusu tu ufunge ndoa na binti yangu kwa sababu mimi ndio mzazi wake. Alikuwa anazungumza vile mama. Dada Jessica akadakia na kisha kuzungumza. Mama, kweli hata mahari kidogo utapokea? Sitaji kabisa mahari yoyote kwa sababu huyu kijana ameshamlia sana mwanangu. Kwa hivyo mimi kile ambacho nahitaji ni ndoa tu basi. Alikuwa anazidi kuzungumza pale mama. Hapo sasa Yusufu akajibu, mimi nilikuwa namwangalia tu. Basi usijali kabisa mama, mahali lazima nitatoa. Yaani mimi nitafuata hatua zote mama. Nitatoa mahali na nitamvisha pete ya uchumba Dabi, na kisha mara baada ya hapo tutafunga ndoa. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Basi mama pamoja na dada Jessica walipiga makofi pale na kupiga vigelegele. Mimi nilikuwa nacheka tu na kuinuka na kisha kwenda chumbani kwangu. Nilipoingia tu chumbani kwangu nikasikia sauti ya shangazi ilikuwa inaniambia, yaani huyo mamako ndio anajipatia cheo cha kupokea pesa yako, sio ndo manake? Alikuwa anazungumza pale shangazi. Alicheka kwanza na kisha kuendelea kuzungumza. Nasema kabisa kwamba labda kama mimi shangazi yako sipo. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Mimi nilitulia tu, lakini shangazi akaendelea kuzungumza. Toka nje kuna mgeni wako huko. Ilizungumza pale sauti ya shangazi. Basi na mimi ni kweli kabisa nilitoka mpaka sebuleni na moja kwa moja nikafungua mlango na kutoka nje. Lakini nikashangaa sana kumkuta shemeji alikuwa amesimama pale nje. Yaani yule mume wa dadangu Jessica ndio alikuwepo pale nje. Nilikuwa namwangalia sana. Nafikiri huyu shemeji alijua kwamba nitamuogopa, lakini mimi siwezi kabisa kumwogopa zaidi ya kumshangaa tu, kwani imekuwaje amefika hapa wakati hapajui? Lakini mimi kwenye swala la kumwogopa halipo kabisa. Lakini yeye alikaa pale kibarazani na kunisalimia na kisha akaniuliza, Na kumbe wanaishi hapa eh? Kwa sasa umekuja sehemu ambayo huijui sio? Tabasamu yuko wapi? Alikuwa anauliza pale swali shemeji, na mimi nikamjibu, hatuna mtu ambaye anaitwa Tabasamu hapa. Samahani, namaanisha Jessica yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali. Hapo sasa nikamuita dada Jessica ambaye alitoka nje na kushtuka kweli kweli mara baada ya kumwona mumewe. Usiogope kitu chochote kile dadangu. Mimi ndio kibibi mwenyewe. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea dada. Basi yule shemeji alianza kutetemeka kama mtu ambaye alikuwa anasikia baridi kali, alafu akainuka na kuondoka zake. Yani hata dada Jessica alibaki alikuwa anastaajabu kweli kweli. Nikamsogelea dada Jessica na kisha kumwambia, usiogope kabisa dada, alikuja kujaribisha tu huyo, wala haji tena. Nilikuwa nazungumza vile, kisha tuliingia ndani na kuanza kumweleza mama kuhusu ujio wa shemeji. Hata mama naye alishangaa kweli kweli, lakini muda ule ule meseji iliingia kwenye simu ya dada na ilikuwa inatoka kwa shemeji. Basi dada akaisoma ile meseji, mdogo wako sio mtu mzuri kabisa, ni malkia wa wachawi huyo. Alikuwa amesoma vile dada ile meseji. Dada pamoja na mama wakajikuta walikuwa wananiangalia kwa muda, na mimi sikuwaeleza chochote zaidi ya kuinuka na kisha kuelekea chumbani kwangu tu. Nilikaa huko chumbani na kisha nikasikia mlango ulikuwa unagongwa na kuuliza alikuwa ni nani. Alijibu kwamba aliyekuwa anagonga alikuwa ni Yusufu. Nikainuka na kisha kumfungulia mlango. Basi Yusufu akaingia ndani na kurudisha mlango, alafu alikaa na mimi kitandani na kuniambia, Kibibi, unajua mimi sijaelewa kabisa ambacho nimekuta mama yako na dada yako wanajadiliana. Eti wanasema kwamba wewe ni malkia wa wachawi. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Nilimwangalia tu na kisha nilimjibu, ndio, ni kweli kabisa, mimi ni malkia wa wachawi. Yusufu alikaa kimya kidogo na ikabidi nimuulize, kwani unaniogopa ama? Hapana, mimi sikuogopi kabisa kwa sababu nakupenda, alijibu vile Yusufu, na kisha alikaa kimya kidogo na kuniuliza tena, lakini wewe ulisema kwamba mamako ajue kabisa habari za wewe kuwa mchawi? Ndio, ni kweli kabisa, mama ajue kabisa kwamba mimi ni mchawi. Hata dada ajue kabisa kwamba mimi ni mchawi, lakini wanabaki wanahisi tu. Kwa sasa hilo swala la malkia wa wachawi limekuwa vipi? Kiufupi ni kwamba shemeji, yani mume wa dada Jessica, alikuja hapa muda sio mrefu na kaondoka tu ghafla. Mara baada ya kuondoka ndo katuma huo ujumbe kwamba mimi ni malkia wa wachawi. Kuva kina mama wapo kustaajabu tu mara baada ya kusoma hiyo meseji. Na huyo shemeji yako kajua vipi sasa? Yule sio mtu mzuri naye. Nadhani hata yeye ni mchawi pia. Na tena uchawi wake ni konkodi kabisa kiasi kwamba mchawi mdogo ukimwangalia huwezi kabisa kujua kama ni mchawi. Lakini yule shemeji ni mchawi kabisa yule. Du. Kwa sasa tunafanyaje ili kusudi ndugu zako wasijue kabisa kwamba wewe ni mchawi? Alikuwa anauliza pale swali Yusufu. Nikamwangalia Yusufu, yani huyo mtu jamani alikuwa anataka mpaka kunifishia siri ya uchawi wangu. Usijali kabisa kitu chochote Yusufu kuhusu hilo. Wewe kuwa na amani tu. Nilikuwa nazungumza vile. Basi akaniangalia kwa muda na kisha kuzungumza. Unaonaje wazo la mama kwamba mimi na wewe tuoane? Alikuwa anauliza pale swali Yusufu. Kwa sasa wewe uko tayari kumwoa mwanamke ambaye hutoweza kabisa kushiriki naye tendo la ndoa? Kama hilo ndio sharti lako, basi mimi niko tayari kibibi. Nitafuata vile ambavyo nataka wewe. Lakini tu nataka tuoane tuwe mke na mume rasmi kabisa. Hata kama tusipokuwa tunashiriki tendo la ndoa kwangu ni sawa tu. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Nikatabasamu na kisha kumuuliza swali jingine. Lakini pia mimi sifa yangu nyingine na kwamba mimi ni mvivu sana. Nafikiri unanijua vizuri katika sekta hiyo. Kwa hivyo masuala ya kuendeshwa kama mke sitaweza kabisa kufanya. Mimi naelewa kila kitu Dabi. Mimi nakuelewa vizuri kabisa jinsi ulivyo. Hata ulivyokuwa unaishi pale nyumbani niligundua hiko kwamba wewe ni mvivu sana. Na tulivyokuja huku ndio nikajua vizuri kabisa kwamba wewe ni mvivu. Mimi sina tatizo kabisa juu ya uvivu wako. Mimi sio mvivu, lakini nakupenda sana. Basi nitakuwa nafanya kila kitu mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Basi sawa. Kwa sasa kibibi umekubali kuolewa na mimi sio? Ndio nimekubali, lakini hayo masharti yangu yaelewe vizuri kabisa. Nilikuwa najibu vile.
Yusufu alifurahia kweli kweli na kutaka kunikumbatia, lakini nikamsogeza pembeni na kukataa kabisa kwamba asinikumbatie. Hakuwa na kinyongo kwa hilo, lakini alifurahia kweli kweli. Hata si yeye alikuwa anahisi fahari gani kunioa mimi mchawi jamani. Basi nikamwambia atoke ili kusudi mimi nipate kupumzika. Kwa hivyo muda huo Yusufu alitoka nje. Usiku wa siku hii ya leo kabla sijalala, ikabidi sasa nitoke na kwenda mlangoni alipokuwa analala mama pamoja na Dabi. Nilianza kuwachungulia na kuwasikiliza kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilisikia mama alikuwa anaanza kuzungumza. Hivyo nafikiri kwamba hiki ni kitu cha kawaida kabisa Jessica. Yaani mdogo wako anaitwa Malkia wa Wachawi, unaona ni kitu cha kawaida? Je, kuna ukweli hapo? Kusema kweli mama, mimi sijui. Lakini kwani wewe unamuonaje Dabi? Lakini unajua mwanangu, mimi simuelewi kabisa mdogo wako. Kipindi kile kijijini nilikuwa simuelewi pia, lakini huku mjini ndio simuelewi zaidi kabisa, na huo mtindo wake wa kutoa tiba kwa watu ndio kabisa siuelewi. Kwanza kaanzia wapi kutoa tiba? Ndio hapo hata mimi sielewi kabisa mwanangu. Na kusema kweli kabisa Dabi sijui yani. Lakini atakuwa sio mchawi kweli huyo mtoto? Mimi sijajua kabisa mama. Lakini Dabi alikuwa karibu sana na shangazi. Alafu yule shangazi ni mchawi sana. Huenda hata Dabi naye kapewa uchawi na shangazi pia. Ndio hadi kuitwa malkia wa wachawi kweli? Basi atakuwa ni mchawi sana huyo mtoto. Kwa sasa tutafanyaje mwanangu? Mama, mimi naona kwamba ni bora tutafute tu mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji kwa ajili ya kutusaidia maombi, kwa sababu hili jambo limeshakuwa lizito sana kwetu. Unahisi kwamba Dabi atakubali kuombewa kweli? Hata kama akikataa mama, tutaleta tu mchungaji kinguvu ili kusudi kumwokoa Dabi. Walikuwa wanazungumza vile, mimi nilikuwa na washangaa tu na huko nilikuwa nawasikiliza. Eti wanaacha kujadili kuhusu mume wa dada Jessica, eti wapo kujadili kuhusu mimi? Wapi niliwaambia kwamba nilikuwa nataka maombi mimi? Nikaona kwamba hawa watu nitazungumza nao pakikucha tu. Hapo sasa nikarejea chumbani kwangu, na huko chumbani palikuwa pakaliki pia. Ni kama vile kulikuwa na ugomvi hivi, halafu watu waliogombana sikuwa nawaona. Moja kwa moja nilihisi kabisa kwamba ni bibi pamoja na shangazi, na kisha nikatoka na kwenda sebuleni. Basi hapo nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi palikucha vizuri kabisa. Ni Yusufu ndio ambaye alinistua pale sebuleni. Na mbona umelala hapa sebuleni leo? Nilimwangalia tu na kisha kumjibu, chumbani kwangu hapa kulalika kabisa leo. Nilikuwa nazungumza vile, alikana kwanza kunisikiliza na huku alikuwa ananiuliza, ni kwa nini unasema kwamba palikuwa hapalaliki? Kusema kweli kabisa wewe acha tu. Nilijibu vile tu na kisha nikainuka pale kwenye kochi na kuelekea nje. Nilishangaa kweli kweli kukuta watu walikuwa wengi kweli kweli kushinda hata siku zote. Nilichokuwa najiuliza ni kwamba je, hawa watu wanapona ama ni kitu gani? Sikuelewa kabisa kusema kweli, na sikuzungumza chochote zaidi ya kumuita Yusufu ambaye huyu alitoka na kisha kuniambia, kama hutaki na leo kusema neno basi niachie tu mimi hawa watu, nitajua jinsi gani ambavyo nitafanya. Alikuwa anazungumza vile Yusufu, na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na tamaa ya pesa, lakini nikamwambia kwamba awaambie wale watu ukweli kabisa kwamba kwa sasa tutoe kabisa huduma. Ukweli nitawaambia ndio, lakini watoe kwanza sadaka. Alikuwa anazungumza pale Yusufu na kisha alikwenda kuwakusanya wale watu. Yaani mimi nilikuwa natikisa tu kichwa, lakini kabla sijaingia ndani alikuja pale yule mama wa siku ile ambaye huyo niliambiwa kwamba alikuwa ni mjumbe, alikuwa ameongozana na watu wengine raia wa kawaida na kisha wakiambatana na askari watano. Nilihisi kabisa kwamba hapa lazima leo kimenuka. Waliponisogelea yule mama akawaambia wale askari, ndio huyu hapa sasa mtuhumiwa mwenyewe. Kafika hapa kwenye mtaa bila kutoa taarifa, anakusanya watu bila kibali, huku anajifanya kwamba yeye ni mganga wa kienyeji. Alikuwa anazungumza vile yule mama. Wale askari wakanisogelea wakitaka kunikamata, lakini nikawaambia, tafadhali sana jamani, msinikamate. Nawaombeni sana kwa amani kabisa, niambieni vizuri tu na tutazungumza. Askari mmoja akazungumza, usituletee maneno hapa, utakwenda kujieleza kituoni. Alikuwa anazungumza vile askari huyu akanishika mkono kwa nguvu, ghafla akaanguka chini pale pale. Alianza kupiga kelele kwamba alikuwa anaungua, Na hata askari wenzake walimshangaa kweli kweli, na mmoja akazungumza, serikali siku zote haiamini kabisa uchawi, lakini mambo yanakuwa kama hivi kweli. Niliwaangalia tu na kisha nikawa nataka kuwafanyia mbwembwe zangu sasa. Pale pale nikaanza kuwaka moto mimi, na kila mtu alikuwa anashangaa kweli kweli, na watu wote pale walikuwa wanashangaa. Ghafla kuna upepo mkali ukavuma na kisha ikaanza kunyesha mvua kubwa kweli kweli. Ilifanya kila mmoja asambaratike, hata mimi nikakimbilia ndani. Moja kwa moja niliingia mpaka chumbani kwangu na nilikuta vitu vilikuwa vimesambaratika mle ndani hatari. Ina maana kwamba kulikuwa na ugomvi wa hali ya juu kabisa huko chumbani. Mara nikasikia sauti ya bibi alikuwa ananiambia kwa ukali, katulize mvua haraka huko nje, italeta madhara makubwa sana, maana sio mvua ya kawaida kabisa hiyo. Ilikuwa nazungumza pale sauti ya bibi. Mimi sikujua kabisa ni namna gani ambavyo naweza kutuliza hii mvua, lakini nilivyosogea mvua nayo ilikata pale pale. Basi nikarejea ndani, yani moja kwa moja nikaingia chumbani kwangu na kuanza kumsikia bibi alikuwa anazungumza. Usikatae pesa ya Yusufu, kubali tu kuolewa naye. Ilikuwa nazungumza pale sauti ya bibi. Nilikuwa nataka kumuuliza swali kwamba mbona sasa alikuwa ananichanganya, mara aseme kwamba nisikatae posa ya Yusufu niolewe naye, lakini sasa kumuuliza swali ndio ilikuwa ni issue, maana sikuwa naweza kabisa kuzungumza naye kama kawaida mpaka niruhusu mwenyewe nizungumze. Na kisha aliendelea kuzungumza. Unajua ni kwa nini nakukataza kufanya huduma kwa sasa? Najua kama mjukuu wangu upende kabisa na unaona kama ni mateso, na ni kweli kabisa kwamba ni mateso makubwa sana, lakini siwezi kukuacha mpaka niweze kukutoa kabisa huo uchawi. Shangazi yako ana lengo zuri kabisa na wewe, anataka ubaki mpweke kabisa kama yeye alivyo mpweke. Anatamani uwe na watu wa watu kafara tu basi. Kwa sasa anatamani sana umtoe Yusufu kafara. Kwa hivyo sasa kitendo cha wewe kukubaliana naye tu ndipo atakapomtoa huyo Yusufu kafara. Ilikuwa nazungumza pale sauti ya bibi. Hapo sasa kidogo nilishtuka kweli kweli. Yaani katika vyote nilikuwa sitaki Yusufu aumie, hata lile swala la mimi kukubali kuolewa naye ilikuwa ni kwamba anahitaji kuwa karibu naye asiweze kuumia, hata yeye asijisikie vibaya kabisa kwa mimi kumkataa. Kutoka siku ya kwanza namjua Yusufu alikuwa ni kijana ambaye nilikuwa nimemhurumia sana, na hivi alikuwa ni mpole tu kama Felix Mwenda, na alikuwa ni mtii kabisa kama watu wa Njombe. Basi huruma yangu ndiyo ikazidi kabisa kwake. Mtu alikuwa na elimu yake vizuri tu, lakini kazi kupata ilikuwa ni shida. Yote ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anamchezea, na sio yeye tu, bali walikuwa wanaichezea hadi familia nzima. Kusema kweli kabisa, Yusufu nilikuwa namhurumia kama akina Juli tu, lakini tu akina Juli sikupata ushirikiano ule ambao nilikuwa nimeupata kwa akina Yusufu. Basi nilikuwa natafakari tu hayo yote na sauti ya bibi ilikata. Alafu mimi nikajilaza tu kitandani, lakini chumba kilikuwa shagara bagara kabisa. Nililala hoi kabisa siku ile. Sikuwa na habari yoyote ile. Na katika usingizi wangu nilihisi kama kulikuwa na mtu yuko mle kwenye chumba changu. Basi nikastuka kweli kweli na kukaa, lakini nikashangaa sana kumuona Yusufu alikuwa anamalizia kufagia mle chumbani. Basi nikamwambia, "Hey, Yusufu jamani, sungeacha tu ningefagia mwenyewe. Mimi najua kabisa umechoka Dabi. Nilikuwa nataka kuja kuzungumza nawe nikaona kwamba umelala hoi kabisa. Alafu chumba kilikuwa kimevurugika sana. Kwa hivyo nikaamua kusafisha na kisha kupanga vizuri. Yaani umesafisha bila hata kujiuliza kwamba hizo vurugu vagara zimefanywa na nani? Ikiwa kwenye kichumba nalala peke yangu Yusufu? Mimi najua kwamba kuna mambo mengi sana yanakuzunguka Dabi. Mengine siwezi kabisa kukuhoji mpaka uniambie mwenyewe tu. Lakini mimi nimefanya tu kwa upendo kwa nafsi yangu tu. Kama nimekukosea basi naomba unisamehe. Yusufu, mbona wewe ni mwanaume wa ajabu sana kama hivyo? Hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Ikiwa sifanye tena huo uganga na hutapata tena pesa, utanijali kama hivi ambavyo unanijali? Sikiliza nikwambie Dabi, ulichokitenda katika maisha yangu ni zaidi ya hata ya pesa. Yaani kwangu pesa sio chochote kabisa kwa kile ambacho ulichonitendea mimi. Alafu sio kwamba nakupenda kwa sababu umenitendea vizuri, hapana. Ila tu nakupenda. Najua kuna kipindi tutaachana na hizi mambo, maana sisi ni binadamu wa kawaida tu. Kuna kipindi tutaishi kawaida tu. Sasa kuonyesha kwamba niko na nia thabiti kabisa na wewe, ndio maana nataka tufunge ndoa kabisa. Chochote ambacho kitatokea tutajua jinsi gani ambavyo tutatatua pamoja. Alikuwa anazungumza pale Yusufu.
Nilishusha pumzi kidogo na kisha kumuuliza swali tena. Kwa sasa Yusufu, sasa utaishi vipi na mwanamke ambaye hamshirikiani naye kimwili? Waswahili siku zote wanasema kwamba raha ya ngoma ingia ucheze. Kwa hivyo naingia na wewe kwenye ndoa huku nikijua wazi kabisa kwamba tutaweza kushiriki tendo la ndoa. Alafu umo kwenye ndoa ndio tutajua namna gani ya kuishi. Naomba usinikatae kabisa Dabi. Nishafanya mambo mengi sana kwa mgongo wako wewe. Naomba usikatae kabisa posa yangu ya kukoa. Alikuwa anazungumza vile Yusuf. Sawa basi, mimi nimekuelewa. Sawa, sasa hapa nataka baadaye nikamchukue mama na baba kwa ajili ya posa hapa. Nilishawapigia simu tayari, ndio maana nimeamua kukutaarifu. Hey, yaani kweli kabisa wanataka kumaliza mambo yote leo leo Yusufu? Ndio. Ndio maana wanasema kwamba linalowezekana leo lisingoje kesho. Alikuwa anazungumza vile Yusufu na kisha akainuka na kutoka. Huyu Yusufu alikuwa na wazimu kweli kweli jamani. Siku hii ya leo nilikuwa nimekaa tu chumbani na kisha shangazi sikumsikia kabisa akiwa anazungumza na mimi kwa siku ya leo. Basi mama akaniita, ikabidi nitoke chumbani na kwenda kumsikiliza. Jamani mwanangu, ni vipi tena leo? Kwa sababu kutoka asubuhi sijakuona nje kabisa. Mvua imenyesha mpaka imekata na sijakuona kabisa leo. Alikuwa anazungumza vile mama. Ina maana kwamba huyu mama hakutambua kabisa kama mimi ndiye ambaye nilikuwa nimenyeshesha ile mvua. Nilikuwa najiuliza vile maswali. Basi mwanangu, toki hata nje uangalie jua la jioni linavyozama. Alikuwa anazungumza vile mama. Nilishaka tu na kisha kumwambia, sawa mama, natoka. Nilijibu vile tu na kisha nikatoka na kukaa pale nje. Lakini hata kabla sijamaliza dakika nilishangaa kweli kweli kumwona shangazi. Nikajikuta nilikuwa nazungumza kwa mshangao. Hey, shangazi? Ndio, ni mimi hapa shangazi yako. Unadhani kwamba ni mzimu? Nimekuja kuchukua posa yako mwanangu ya kuolewa. Kwa sababu mimi ni shangazi yako, ndio nimekulea. Mimi nasimama kama baba yako. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Mara baada ya muda kidogo nikamwona Yusufu alikuwa anakuja pamoja na familia yake. Basi nikainuka pale na kisha kuingia ndani, ambapo na yeye shangazi akaingia ndani pia. Kusema kweli kabisa, mama pamoja na dada walistaajabu kweli kweli. Na kisha shangazi alikaa na kumwambia mama, unachoshangaa wewe hapa ni kitu gani? Ni kwamba siruhusiwi kabisa mimi kuwa hapa ama? Mimi ndio shangazi wa hawa watoto, nasimama badala ya baba yao mzazi. Ulikuwa unataka kupokea posa wewe kama nani? Mimi ndio mwenye haki ya kupokea posa kwa watoto. Kwa sababu baba yao ni marehemu, basi mimi ndio natakiwa kupokea posa. Ama kwa vile nilikuachia upokee posa ya Jessica, basi unataka kupokea posa zote mwenyewe? Nilikuachia kwa sababu niliona kabisa kwamba yule mwanaume ni kimeo tu. Lakini safari hii nimesema kwamba msinitanie kabisa. Nimefunga safari kutoka kijijini kuja mjini kuchukua posa mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Mama alishusha pumzi kwanza kabla ya kuzungumza jambo lolote, na kisha dada Jessica akamsalimia shangazi. Shikamoo shangazi. Alikuwa anasalimia vile dada Jessica. Basi shangazi alijibu salamu na kisha kuendelea kuzungumza. Uliona kwamba ukija kuniambia shangazi na wale watu pungukiwa na kitu gani? Nimekuelea mimi mwenyewe Jessica. Ni kweli kabisa baba yenu amekufa, lakini mimi nasimama kama baba yenu. Ulitakiwa kuja kunipatia heshima yangu kama baba yako. Kwa hivyo kiko wapi sasa? Ni ndoa gani uliofunga na yule mwanga kabisa ambaye alikuwa anakuchawia usiku kucha? Umemkimbia shangazi na kumficha yote. Haya, umepata kitu gani sasa? Mimi katu siwezi kabisa kufurahia kuona watoto wa kaka yangu wanapotea. Ndio maana nimekuja mwenyewe kabisa kupokea posa ya kibibi, ili kusudi huyo mwanaume nimuulize maswali mimi mwenyewe. Alikuwa anazidi kuzungumza vile shangazi. Mimi muda wote nilikuwa kimya tu. Basi mama akazungumza. Basi sawa wifi, hakuna tatizo kabisa. Mbona mimi sina ugomvi na wewe kabisa wifi? Shangazi alizungumza. Ungekuwa kama huna ugomvi na mimi ungenificha kuhusu harusi ya Jessica. Alafu nilikuwa najua kila kitu. Nikasema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Ndio maana nikakuangalia tu na kukuacha na ujinga wako huo. Alikuwa anazidi kuzungumza vile shangazi. Basi mlango ulianza kugongwa. Dada Jessica aliinuka na kisha kwenda kufungua. Yusufu pamoja na ndugu zake ndio walikuwa wanaingia ndani tayari.
Yusufu alianza kwa kutambulisha ndugu zake, lakini shangazi alidekia. Ina maana kwamba huna mshenga mpaka unajitambulisha wewe mwenyewe? Alikuwa anauliza vile swali shangazi. Ilibidi tu sisi tukae kimya na kisha babake Yusufu akazungumza. Samahani sana jamani, tunaelewa kama kuna uhitaji wa mshenga, lakini kwa sababu tayari tumeshaweka undugu tukaona kwamba kuna haja ya mshenga, ndio maana tukaja sisi wenyewe. Alikuwa anazungumza vile babake na Yusufu. Shangazi alicheka kidogo kwa kejeli na kisha kuzungumza. Sikilizeni vizuri nyie watu, siku zote kwa sisi wa Afrika lazima kuwa na mshenga katika shughuli kama hizi. Hili swala halina kufahamiana wala nini. Nafikiri mnashangaa kwamba naongea kama nani, kwa sababu hamjanitambua bado. Mimi ndio shangazi yake Kibibi, na kama mnavyojua kwamba shangazi ndio huchukua nafasi ya baba. Alikuwa anazungumza vile shangazi, basi babake Yusufu akazungumza pia. Oh, samahani sana shangazi, tunaomba samahani sana, lakini tufanikishe ile swala la vijana kwanza, alafu tutamleta huyo mshenga baadaye. Hilo haliwezekani kabisa hilo. Sema ni mtakuja lini na mshenga, alafu tutajua mbivu na mbichi hapa. Du, alikuwa anazidi kuzungumza vile shangazi. Nilimsikia tu Yusufu alikuwa anaguna kwa sababu shangazi yangu aliweka ugumu kabisa. Yusufu alizungumza. Sawa shangazi, basi washa mimi niende nikamchukua mshenga. Alikuwa anazungumza vile Yusufu, shangazi akamzuia na kisha kuzungumza. Usitake kuleta mambo ya kiuni hapa. Huyo mshenga ambaye unakwenda kumchukua umezungumza naye muda gani? Labda useme kesho, lakini sio leo leo. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Hawakuwa na namna pale zaidi tu ya kusema kwamba iwe kesho. Yaani aliyekuwa na sauti kwa muda huu alikuwa na shangazi tu peke yake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kumpinga kile ambacho alikuwa anazungumza. Mimi nilimwangalia tu shangazi, hata sikumuelewa kabisa kama alikuwa na nia ya posa kweli. Labda alikuwa na nia ya kupinga tu ndoa basi. Lakini hatukuzungumza jambo lolote pale. Ilibidi ndugu zake na Yusufu waage tu na kuondoka zao, ambapo Yusufu aliwapeleka nyumbani. Najua kabisa Yusufu aliumia sana katika moyo wake kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sisi tulibaki ndani tuna shangazi. Nikawa nataka kuinuka kwenda chumbani kwangu, lakini shangazi akanizuia. Unainuka unakwenda wapi Kibibi? Hivi nyinyi watoto mko vipi nyinyi? Alikuwa anauliza pale swali shangazi. Nilikaa tu kwa ajili ya kumsikiliza, akaendelea kuzungumza. Mbona mnakosa adabu kiasi kama hiki? Alikuwa anauliza pale swali shangazi, na kisha akamwangalia mama na kumwambia, najua kabisa hapo unaweza kuwa unanitukana kimoyomoyo. Sikiliza wifi, mimi siwezi kuwa na wivu watoto wangu haswa Kibibi kuolewa. Siwezi kumwonea wivu kabisa kuolewa. Hivyo nakumbuka kipindi unamwozesha Jessica. Wanaume hawa waangalie hivi vitu kwa macho ya nje, lakini ukisema watazame kwa macho ya ndani kabisa, utatamani kabisa hata kuwaruhusu watoto wako waolewe. Sikiliza nikwambie, hii nyumba ambayo unaiona hapa sio ya huyo kijana. Ipo hapa kwa mgongo wa Kibibi tu. Pesa zote ambazo zinakusanywa na huyo kijana ni pesa ambazo zinapatikana kwa ajili ya Kibibi. Hajiulize huyo mwanaume anampenda Kibibi kawaida tu? Jibu nafikiri umeshapata. Huyo kijana anampenda Kibibi kwa sababu ya pesa tu. Una vile ambavyo anavyoharakisha masuala ya ndoa, hata hataki kufuata sheria kwa sababu ana mambo yake binafsi ya kuchuma kwa Kibibi. Muulize hapo mtoto wako kama ana hata senti hapo mfukoni. Pesa zote kampatia mwanaume. Kwa ufupi ni kwamba yule kijana anaziteka tu akili za Kibibi basi. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Mama alikuwa anaonyesha kuanza kuzielewa zile hoja za shangazi na kisha kuzungumza. Lakini ni kweli kabisa wifi, kama ambavyo anazungumza. Unajua hata mimi nimeshangaa sana haya mapenzi ambavyo huyu kijana anampatia binti yangu. Yaani sio ya kawaida kabisa. Nikaona kabisa lazima kuna kitu hapa. Nafurahi sana kuona sasa tunaelewana na tunakuwa sambamba. Yaani swala la kufuata sheria huyu kijana limemtatiza sana. Huyu Kibibi naye ni mjinga tu huyo. Mwenzake anakuwa tajiri tu kwa mgongo wake, lakini yeye kazubaa tu. Yaani namhurumia sana kusema kweli. Hajui kabisa vile ambavyo naumia mimi. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Mimi nilikatisha kidogo yale mazungumzo kwa kumuuliza swali shangazi. Haya shangazi, tumekuelewa ndio. Ehe, tuambie sasa umejua vipi kama leo unataka kuletewa posa? Na umepajua vipi hapa nyumbani ikiwa hujawahi kabisa hata kufika hapa? Nilikuwa namuuliza vile swali shangazi.
Shangazi akaniangalia na kisha kuzungumza. Mizimu yangu ndio imeniongoza mpaka kufika hapa. Alikuwa anazungumza vile shangazi na kunifanya nicheke. Yaani anaacha kusema kwamba uchawi wake ndio umemuongoza kufika hapa, eti anasema kwamba ni mizimu. Na kisha akasema kwamba leo atalala hapa hapa nyumbani. Na tena silali na wewe kibibi wala ndugu zako wengine. Nataka kulala kwenye chumba cha peke yangu kabisa, ili kusudi kesho na usubiri hao wake wanapokuja na huyo mshenga. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Lakini shangazi, hii nyumba ina vyumba vitatu tu vya kulala. Sasa utasema vipi kwamba unataka chumba cha peke yako wakati vyumba havitoshi? Kwani chumba cha tatu analala nani? Analala Yusufu. Basi nitalala mimi leo. Akatafuta sehemu ya kulala. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Nilimwangalia sana shangazi na akainuka pale na kuongoza mpaka chumba cha Yusufu na kuingia ndani. Kusema ukweli kabisa nilikuwa nimeshukia sana, lakini tu sikuwa na jinsi, maana licha yote bado yule alikuwa ni shangazi yangu, yani dada yake na marehemu baba yangu. Ilikuwa ni majira ya saa 3 za usiku ambapo mama aliniuliza swali. Kwa sasa mwanangu Yusufu atalala wapi? Usijali kabisa mama, atalala tu hata chumbani kwangu. Lakini bado hamjafunga ndoa kabisa mwanangu, kwa nini asilale tu hapa sebuleni? Mama, wewe umekuja hapa na kukuta kwamba mimi na Yusufu tunaishi wawili tu ndani. Unajua hapo mwanzo tulikuwa tunalala vipi humo ndani? Naomba tu uache Yusufu alale chumbani kwangu basi. Nilikuwa nazungumza vile na nilikuwa na maana kubwa sana kukataa kwamba Yusufu asilale pale sebuleni, kwa sababu shangazi yangu anamjua vizuri kabisa. Basi nilikaa pale na kisha kumsubiria Yusufu arejee. Aliporudi nikamtaarifu kwamba atalala chumbani kwangu siku ya leo, na yeye wala hakubisha wala nini. Moja kwa moja tulikuwa na chumbani na kisha akaniuliza swali. Kwani Dabi, kule chumbani kwangu kuna kitu gani mpaka leo sijalala kule? Ni vile tu shangazi yangu kang'ang'ania sana kulala chumbani kwako. Kwa hivyo nimekwenda tu kutoa begi lako la nguo. Nilikuwa nazungumza vile, na ni kweli kabisa begi la nguo la Yusufu nilikuwa nimetoa, kwa sababu sikuwa nataka kumpatia shangazi nafasi ya kufanya uchawi wowote wale kwa Yusufu. Na kisha ikabidi Yusufu aende kuoga kwanza. Wakati Yusufu ameelekea kuoga, ikabidi niwachungulie mama pamoja na dada kwanza kujua alikuwa anazungumza kitu gani. Yaani mama, kusema kweli kabisa najihisi uchovu balaa. Hata sijui kama tutaweza kuomba leo. Na mimi je? Yaani hata mimi ni hivyo hivyo, hata sijui kwa sababu gani. Lakini tujitahidi kuomba tu hivyo hivyo. Aya, basi tuanze kusali mama. Nilikuwa nasikia walikuwa wanazungumza vile. Basi walipiga magoti, lakini shangazi alikwenda pale na kuwapulizia moshi na kufanya dada pamoja na mama walale pale pale walipopiga magoti. Hawakuomba kabisa kama ambavyo alikuwa amepanga. Mimi nilikuwa nasikitika tu, na ni kweli kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mchawi, lakini sasa huwa sizuii kabisa watu kufanya kile ambacho wanataka. Hata siku ile ya kwanza niliwaambia tu sababu shangazi alinifokea kuhusu maombi yao ya usiku wa manane, lakini wakati wanafanya maombi mimi sikuwazuia kabisa. Basi nikaacha kuwafuatilia wakati Yusufu amerejea kuoga na kisha akaniuliza, ndio unataka kunipima kitu gani sasa kibibi? Mimi sijafanya chochote, niamini kuhusu hilo. Alikuwa anazungumza vile Yusufu. Nilitabasamu tu na kumwambia kwamba apande tu kitandani na alale, ingawa ni kweli kabisa sitaweza kumfanyia kitu, lakini kama akiamua kunilazimisha kuniingilia kimwili basi itamgharimu sana. Ikabidi leo hii nilale tu kwa machali ili kusudi akitaka kuniingilia nimzuie. Usiku wa siku hii ya leo hofu ya Yusufu ilipungua sana, kwa sababu alilala vizuri tu na hata hakuwa na habari na mimi. Lakini kazi ilikuwa ni kule kwa shangazi, kwa sababu muda huu nilisikia ngoma tu za wachawi kule sebuleni. Yaani wachawi kuingia kwenye nyumba yako ni hadi wapate upenyo na njia ya kupita, na mtu pekee anayeweza kupisha wachawi kwako ni mtu wako wa karibu. Huenda kawa ndugu, jamaa ama rafiki ama mpita njia ambaye huyo umemkaribisha tu kwa moyo mmoja bila kujua kama ni mchawi. Lakini mwisho wa siku ikifika mida yao, basi anachora njia ya kupita wachawi wenzake kwenye nyumba yako. Na ndio maana nyumba nyingine huwa haziingiliki kabisa kwa sababu ya upenyo kama huo. Kutoka nimeanza kuishi hapa hakuna mchawi yoyote aliyeweza kuingia ndani ya usiku kuja kuanga na kufanya uchawi. Sasa leo shangazi kaja kuwafungulia njia. Kusema kweli kabisa hilo sikuwa nimelipenda kabisa.
Walipiga vile vingoma jamani usiku wote. Walizunguka nyumba yote kasoro chumba changu tu, kwa sababu huku kulikuwa na nguvu za ziada. Basi nikasikia sauti ya bibi alikuwa anazungumza. Ndio, ni kweli kabisa ni shangazi yako, lakini anakutesa sana. Utapata shida sana kibibi kwa sababu yake. Sasa fungua mlango uende hapo sebuleni. Ilikuwa anazungumza pale sauti ya bibi. Hata sikupoteza muda, kwa sababu ni kweli kabisa muda ule ule nikafunga mlango na kutoka mpaka sebuleni. Kitendo kile kiliwafanya wachawi wote waondoke pale pale mpaka shangazi mwenyewe. Nafikiri sasa walikwenda kufanya vikao vyao huko kwingine, kwa sababu wachawi wakifanya vikao kwako basi ni lazima upate mikosi tu. Basi nikasikia sauti ya bibi ilikuwa ananiambia tena, nenda kwenye kabati kuna chupa ya maji nimeweka pale. Chukua hiyo chupa na kisha nyunyiza maji kuzunguka nyumba yote. Ilikuwa anazungumza pale sauti ya bibi, na ni kweli kabisa na mimi nilifanya kama vile ambavyo alikuwa ananiambia. Mara baada ya kumaliza nikarejea ndani kulala, na tulilala vizuri kabisa muda huu mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika mimi ndio nilimwamsha Yusufu na kumwambia kwamba asubuhi ilikuwa imefika. Basi Yusufu aliamka na huku alikuwa anatabasamu na kusema siku hii alikuwa amelala vizuri kabisa kupita siku zote. Na kisha tulitoka sebuleni ambako dada pamoja na mama nao walikuwa wametoka, na huku alikuwa analalamika. Hata sijui jana kulikuwa na kitu gani jamani. Eti tumelala tu badala ya kuomba. Tulisema kwamba tupige magoti tusali, lakini ile kupiga magoti tu usingizi mzito pale pale ukatunyemelea. Baadaye nastuka ni usiku sana, nikamstua na mama pia na kumada kitandani ili kusudi tulale vizuri. Alikuwa anazungumza vile dada Jessica. Da, poleni sana jamani. Nilizungumza vile tu na kisha dada Jessica akaendelea kuzungumza. Basi wacha nikamwamsha shangazi. Alizungumza vile Jessica na kisha aliinuka, na mara baada ya muda akarejea na kusema kwamba shangazi hakuwepo kule ambapo alipokuwa amelala. Basi tukasema kwamba labda alikuwa ametoka asubuhi sana, na kisha dada Jessica akazungumza. Hapana, lakini mbona mimi ndiye ambaye nimefunga mlango asubuhi ya leo? Yaani mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufungua milango. Alikuwa anazungumza vile Jessica. Ghafla nikasikia sauti ya shangazi kichwani mwangu. We mtoto, njoo tu hapa nje, nitaumbuka mwenzako haraka. Ilikuwa ni sauti ya shangazi kichwani mwangu, ilikuwa anazungumza vile. Kusema kweli kabisa nilishangaa sana, lakini ni kweli kabisa nikaamua kutoka nje, nikaangaza, lakini sikumwona kabisa shangazi. Lakini nilipoangalia kwenye mti mmoja karibia na pale ambapo nilikuwa nimesimama, nikamwona shangazi alikuwa chini yake. Basi moja kwa moja nilikwenda alipo na kisha kumwangalia pale. Nilitikisa kichwa kumsikitikia tu. Yaani shangazi alikuwa na hali ile ile ya kichawi. Nafikiri alishindwa kabisa kurejea ndani kwa sababu ya maji ambayo nilikuwa nimemwaga usiku. Nilimwangalia pale shangazi na alikuwa anaonyesha huruma kweli kweli, na huku alikuwa ananiambia, naomba basi unisaidie mwanangu kibibi, nisaidie tafadhali. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Niliamua kumpatia sharti pale kwa sababu nilikuwa namhurumia sana. Shangazi, niahidi kabisa kwanza jambo moja, kwamba nikikusaidia basi utorudi tena pale nyumbani, na kama hiyo posa basi nitakuletea tu shangazi huko huko kijijini. Sawa, nimekubali kabisa mwanangu, lakini naomba nisaidie tu kibibi. Naondoka muda huu huu kurejea kijijini kwetu. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Basi nikamtemea mate na kisha aliweza kutoka pale kichawi na kwenda chumbani. Mimi nilisogea mpaka sebuleni ambapo shangazi alitoka chumbani, na watu walishtuka kweli kweli kuona kwamba shangazi alikuwa anatoka chumbani. Hasa dadangu Jessica ndio alishtuka zaidi, kwa sababu ni yeye ndiye ambaye alikuwa amemwangalia chumbani kwake bila kumuona. Alafu sasa namuona alikuwa anatoka chumbani, hii imekuwaje? Basi shangazi aliwaaga wote pale. Jamani, mimi narejea kijijini. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alimuaga. Basi alitoka nje na mimi nikamfuata ili kusudi kumsisitiza asirudi tena kufanya fujo zake za kichawi. Tulifika mpaka nje na nikamwambia kwa umakini kabisa, tafadhali sana shangazi, naomba niache niishi kwa amani kabisa na maisha yangu ambayo nimeyachagua, na kama nitapata shida basi ni mimi tu mwenyewe, hata usiumie kabisa kwa hilo. Nilikuwa nazungumza vile, shangazi akaniangalia na kisha kuniambia, sawa, mimi nimekuelewa kabisa kibibi, Ingawa kulikuwa na umuhimu mkubwa kabisa wa mimi kupokea posa yako kibibi, lakini nitatuma tu mwakilishi. Alizungumza pale shangazi na kisha aliondoka zake. Kwa sasa akaniachia maswali kichwani kwamba ni mwakilishi gani ambaye atatumwa na huyo shangazi. Mara baada ya kuagana pale nje sasa nikarejea ndani na kisha moja kwa moja nilikwenda chumbani kwa Yusufu, kule ambako shangazi alikuwa ameondokea. Maana nilikuwa nataka kuona usalama kwanza kwenye hicho chumba kabla ya Yusufu kuingia mle ndani. Alafu nikatoka nje na kisha kukutana na Yusufu ambaye akaniuliza swali. Dabi, vipi tena leo, mbona hamna mtu aliyekuja? Labda waliona kwamba hawaponi ndio maana hawajaja kabisa. Hapana Dabi, sio kweli kabisa. Kuna baadhi ya watu niliwauliza na walikuwa wanapona vizuri kabisa, ndio maana mimi nikaendelea na ile ratiba. Haiwezekani kabisa kusema kwamba watu hawaponi. Labda kama kutakuwa na sababu nyingine ndio maana watu hawajaja kabisa siku ya leo. Wewe unahisi kunaweza kuwa na sababu gani? Mimi sijajua kabisa Dabi, lakini ngoja kwanza nikachukua ndugu zangu kwa mambo ya posa tena leo. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Nilitabasamu tu na kisha Yusufu aliondoka zake kwa sababu alikuwa tayari ameshajiandaa. Nikarejea ndani ambako mama pamoja na dada walikuwa wanajiuliza juu ya shangazi kuondoka ondoka. Nilifika na kisha kukaa na mama akaniuliza swali. Hivi kibibi, hujagundua kweli kama shangazi yako ni mchawi? Alikuwa anauliza pale swali mama. Nikamwangalia mama na kisha kumuuliza na mimi swali. Nani kasema kwamba shangazi ni mchawi? Dada Jessica akajibu pale pale. We, mbona kule kote kijijini watu wote wanajua kama shangazi ni mchawi? Na tena akatoa watoto wake sadaka wote kwa wachawi wenzake, na watu wote wanajua. Kikubwa zaidi ni kwamba shangazi ndiye ambaye alimuua hata baba yetu. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica. Nilishtuka kidogo mara baada ya dada kuzungumza vile. Akaendelea tu kuzungumza. Na kumbe hujuagi mambo yake shangazi siku zote. Kwanza kabisa amemuua baba yetu, yani mimi huwa namwangalia tu. Lakini ushangazi kusema kweli kabisa ni mbaya sana. Ni mchawi wa wachawi kabisa huyo, na bora kabisa ameondoka hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza vile dada Jessica, mama naye akadakia. Yani huyu shangazi yenu hajaanza ubaya leo. Kaanza ubaya wake siku nyingi sana huyo. Mimi sijaweza kuishi na baba yenu sababu yake yeye. Kwa sababu mama yangu alimgundua mapema kabisa kwamba ni mchawi, alafu mama alikuwa anajua dawa nyingi sana. Basi huyu shangazi yenu ndio akafanya juu chini mimi nisiishi kabisa na kaka yake. Alafu na nyie mkachukuliwa muende kuishi na huyo shangazi. Yaani kusema kweli kabisa huwa naumia sana. Sio mtu mzuri kabisa hata kidogo. Alikuwa anazungumza pale mama. Basi nikawasikiliza tu kwa muda pale, alafu nikainuka na kisha kuelekea chumbani kwangu. Muda huu niliamua kulala tu kule chumbani kwa sababu nilikuwa na uchovu fulani katika mwili wangu. Katika usingizi nikajiona niko mahali na shangazi, alafu akaniambia, ni kweli kabisa siwezi kurudi hapo. Najua kabisa ni kwa nini bibi yako kanifanyia kama hivi, kwa sababu mimi na yeye tuna kisasi kikubwa sana. Alafu namshangaa sana, hakutakiwa kufa yeye. Ambaye alitakiwa kufa ni mama yenu nyinyi, lakini yeye ni kielele chake tu cha kujifanya na mkinga mtoto wake. Wachawi wakiungana ni ngumu sana kuvunja ama kushinda muunganiko wao, na ndio maana akaishia. Sikiliza sasa kibibi, mimi siwezi kabisa kuruhusu huyo Yusufu wako aje kutoa posa leo. Unajua ni kwa nini? Alikuwa anazungumza pale shangazi. Alitulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Kwa sababu hana kisasi naye, ndio maana hatamweza kabisa. Hata hivyo mwakilishi wangu ana nguvu za ziada pia. Anaweza kumpatia mtu laana na ikamsumbua katika maisha yake yote. Mimi nitapumzika ili kusudi mwakilishi wangu atakuja kwa ajili ya hayo mambo ya posa. Ama hujapenda kibibi? Alikuwa anauliza pale swali shangazi. Mimi nilitulia kimya tu, alafu shangazi alishika kidogo na kuzungumza. Ngoja kwanza nikuulize swali kidogo tu kibibi. Unajitapa kabisa kwamba upende uchawi, lakini bado unaukumbatia tu. Na kama ungekuwa huupende uchawi, mbona ile nyumba walipogundua maovu yako ulikimbia? Ulishindwa nini kuishi pale? Ni kwa sababu waliogopa kabisa wangetoa uchawi wako. Huwa nakwambia kila siku kwamba rudi tu katika chama tufanye makubwa zaidi, lakini hutaki. Haya sasa ngoja nikuonyeshe kwamba nitawazuia kina Yusufu kuja kutoa mahali leo. Alikuwa anazungumza pale shangazi.
Mara baada ya muda kidogo ni kama kuna mvua kubwa sana yenye upepo mkali ikaanza kunyesha. Hapo ndipo sasa nikastuka kwenye usingizi na kutoka mpaka sebuleni, ambapo nilimkuta mama alikuwa amejikunyata sana, na kisha nikasikia mvua kubwa ilikuwa imeambatana na upepo pamoja na radi ilikuwa inanyesha. Sasa mama yangu alikuwa ni mwoga kweli kweli wa radi, basi alikuwa amejikunyata kabisa kwa uoga. Mara nikasikia sauti ya shangazi alikuwa ananiambia, na kama ungekuwa ni mchawi basi ungeweza kuzuia vizuri kabisa hiyo mvua. Pole sana kibibi. Ilikuwa ni sauti ya shangazi ilikuwa anazungumza vile, na kisha akasikika tu alikuwa anacheka. Ni mimi peke yangu ndio ambaye nilikuwa namsikia shangazi alikuwa anazungumza. Basi nilikaa kidogo pale sebuleni na kutoka nje, lakini nikastuka kweli kweli kumwona shemeji mume wa dada akiwa amelowana chapa chapa, na huku alikuwa anakuja pale nyumbani. Na alipofika karibu yangu tu alipiga magoti na huku alikuwa ananiambia, shemeji, naomba unisamehe sana tafadhali, nisamehe sana shemeji yangu. Ikabidi sasa nimuulize kwa nini nimsamehe? Yamekukuta mambo gani tena shemeji? Nilikuwa namuuliza pale swali, nikachuchumana kisha kumsikiliza vizuri zaidi. Shemeji, duka langu lote limeungua, nyumba yangu yote imeungua pia, gari langu lote limeungua, hata sielewi kabisa nimekosea wapi. Hebu toka kwanza hapo kwenye mvua, panda hapa juu kwanza. Ikabidi sasa pande juu shemeji yangu huyu, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amepatwa na matatizo sana. Basi nikamuuliza imekuwaje? Ni kama nilivyokueleza tu kwamba kila kitu changu kimeungua. Hebu nieleze vizuri basi shemeji, imekuwa vipi mpaka vimeungua? Kuna kitu wewe umekifanya kwa mke wangu ndio maana mimi nimepata hayo matatizo. Alikuwa anazungumza pale huyu shemeji, na katika kumbukumbu zangu nilikumbuka kwamba hakuna kitu chochote ambacho nilikuwa nimefanya kwa dada Jessica kutoka nimtoe kule kwa mumewe. Basi nikaanza kumsikiliza vizuri shemeji. Hebu naomba nieleze vizuri kwanza shemeji, imekuwaje kwaje? Ngoja nikwambie ukweli kabisa shemeji, nisikufiche kitu chochote kile. Mimi nilikuwa na kutafuta dawa kwa mganga ya kuwa tajiri. Mganga alisema kwamba nitapata utajiri kidogo kidogo kwa sababu nilikataa kutoa kafara. Lakini mke wangu akipata mimba zitakuwa zinatoka, basi mali ndio zitakuwa zinaongezeka. Namuuliza mganga, anasema kwamba mke wangu anatoa mimba kwa makusudi kabisa, na ndio maana nilikuwa simjali na nilikuwa nampiga sana kwa sababu nilikuwa najua kwamba alikuwa anaua watoto wangu kwa makusudi. Wakati umekuja wewe sasa, sikujali kabisa kwa sababu mimi nilikuwa na dawa za kinga kutoka kwa mganga. Nikaenda na kisha kumwambia, basi ndio akanipatia watu wa kuwatuma kwako kuja kuwasambaratisha kabisa, lakini watu walikufa kwako wote watatu. Ni gumu sana kujulikana kwa namna vile ambavyo wao umewamaliza. Sasa jana jioni majira ya saa 10 hivi nilishangaa sana kuna gari yangu inaanza kuungua moto. Natoka naona duka nalo pia linateketea kwa moto. Kusema kweli kabisa nikachanganyikiwa kwa sababu hakuna mahali ambapo nilipokosea masharti ya mganga. Nikaenda nyumbani nikaona hata nyumba yangu pia imeungua moto yote. Kusema kweli kabisa nimechanganyikiwa. Nimekwenda kulala kwa mganga ambaye ameniambia kwamba natakiwa kuja kutubu kwako, kwa sababu bila hivyo basi kuna vitu vingine pia ambavyo havihusika na uganga navyo vitaungua. Alikuwa anazungumza pale shemeji. Kusema ukweli kabisa mimi nilikuwa nashangaa tu. Lakini sasa shemeji, ni kwa nini utafute mali za kishirikina? Japo sitaki kukulaumu sana. Vipi lakini ulimuoa dadangu ukiwa unampenda kwa dhati ama ndio ulikuwa unataka kumtumia tu? Ndio nampenda sana dada yako, nampenda sana. Basi sawa, wewe nenda. Alafu mimi nitazungumza na dada na kisha nitakujibu. Lakini sina popote ambapo naweza kwenda shemeji. Kusema kweli kabisa hapa nilipo ni kama nimechanganyikiwa. Kwa sasa nitakuweka wapi shemeji? Basi subiri kwanza kidogo hapa nje. Nilizungumza pale kisha kuingia ndani. Nilikuwa nimechoka kweli kweli. Nikamfuata dada Jessica chumbani kwake kwa sababu kulikuwa na mvua huko nje, na kisha nikamuuliza, dada, jana kwenye mida saa 10 za jioni ulikuwa unafanya kitu gani? Nilimuuliza vile swali dada Jessica. Alifikiria kidogo na kisha kuzungumza. Oh, nimeshakumbuka tayari Dabi. Muda huo nilikuwa karibu na ile nyumba ndogo hapo nje. Alafu nilikuwa nimeegamia tu ukuta wake. Yalikuja mawazo ya mume wangu kwamba kawatoa kafara wanangu.
Sikuambia tu, lakini nilijisikia vibaya sana kusema kweli kabisa, na nikajisemea tu moyoni kwamba laana impate mume wangu. Na kisha mara baada hapo nikarejea ndani. Ni hicho tu ndicho ambacho nilikifanya jana muda kama huo. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica. Hapo ndipo sasa nikaelewa kwamba kile chumba kitakuwa na nguvu ya ziada, kwa sababu sio kawaida kabisa. Basi nikatoka nje alipo shemeji na kisha kumwomba kwa muda huo aende kwa kina Yusufu, na yeye alikubali. Tena aliondoka na ile ile mvua iliyokuwa na radi. Nadhani shemeji yangu alikuwa ameshapagawa jamani. Usiku wa siku hii ya leo Yusufu alikuwa analalamika jinsi mvua ilivyowakwamisha kuja kutoa posa, kwa sababu hata gari iligoma kabisa kuwaka, na kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba aliyefanya haya yote alikuwa ni shangazi, basi nikamwambia tu kwamba asijali. Usijali basi Yusufu, hata kesho pia ni siku. Akaniuliza Yusufu, na je, na leo pia sina lala pamoja na wewe ama? Alikuwa anauliza vile swali. Nikatabasamu tu na kisha kumwambia kwamba shangazi alikuwa ameondoka, kwa hivyo atalala chumbani kwake. Yusufu alifurahia kweli kweli na kusema kwamba kesho atakwenda alfajiri kwao kuchukua ndugu zake ili kusudi waje kumaliza mapema kabisa swala la posa. Nilimkubalia tu Yusufu na kwenda kulala, na kusema kweli kabisa leo nililala vizuri kabisa. Hapakuwa na ndoto wala kuzungumza na watu ajabu ajabu kwenye usingizi mpaka kuna kucha. Niliamka mapema kabisa asubuhi na kukuta Yusufu alikuwa ameshaondoka. Ni kweli kabisa Yusufu alikuwa amedhamiria kwa ajili ya mambo ya posa, lakini tu niliona kwamba ni vyema iwe mchana ili kusudi shangazi asiweze kutuma watu wake. Kwenye mida ya saa 3 za asubuhi Yusufu alikuwa ameshafika pamoja na ndugu zake na tuliwakaribisha vizuri kabisa ndani. Lakini kabla hata hatujaanza maongezi kuna mtu alibisha hodi, na kwa sababu nilikuwa na mashaka, ni mimi mwenyewe tu nikainuka na kisha kwenda kufungua mlango na kumkuta Musa ndio alikuwa amesimama mlangoni. Na kisha Musa akanishika mkono na kunivutia kwa nje, alafu akaniuliza, ina maana kwamba ndio umeamua kunisaliti kibibi, si ndio manake? Unataka kuolewa na mtu mwingine, si ndio manake? Hapana, mimi siwezi kabisa kukubali. Alikuwa anazungumza vile Musa, na mimi nilikuwa namtazama tu na kumshangaa. Akaniuliza swali, hivi kibibi ndio kusema kwamba umesahau kile ambacho mimi na wewe tulikubaliana? Na mimi ikabidi nimuulize swali, unajua Musa, mimi nakushangaa sana na tena nakushangaa haswa. Ni wapi mimi na wewe tulishawahi kukubaliana chochote kile? Wewe ulinibaka mimi na hakuna kitu chochote ambacho tulikubaliana. Ina maana kwamba shangazi ndio amekutuma wewe uje ndio uchukue pesa yangu, si ndio? Nilikuwa nauliza pale swali, lakini kabla hajajibu nikasikia sauti. Hapana, ni mimi ndio ambaye nimetuma kuja kuchukua pesa yako. Ilikuwa ni sauti ilikuwa inazungumza. Nikaangalia ile sauti kule ambako ilikuwa imetokea, nikamwona Prince. Hapo sasa nilistaajabu kweli kweli na kukaa chini kwenye kibaraza pale ambapo Musa naye alikaa. Alafu Prince alisogea pale na kisha nikamuuliza, ina maana kwamba nyie watu wawili ni tofauti, si ndio? Ndio, ni tofauti. Na tena mimi naishi mjini na huyu anaishi kijijini. Mimi nilituma na shangazi yako kutoka kitambo kabisa kwamba nikurudisha wewe kijijini, lakini sikuamua tu kufanya kama hivyo alivyoniambia. Ndio maana unaona nilikuwa nazungumza nawe kawaida tu. Najua kabisa wewe ni mtoto wa kike na unahitaji pia kupata furaha. Alikuwa anazungumza pale Prince na kisha Musa naye akazungumza. Hawezi kupata hiyo furaha kwa mtu mwingine yoyote ule, wakati mimi naitusha kula kiapo. Alikuwa anazungumza vile Musa, nikamwangalia tu Musa na kisha kumuuliza, hicho kiapo ambacho nazungumza hapa tu ulikuwa ndotoni ama? Mimi sio mtu wako kabisa Musa, na kama siwezi kabisa kuwa mke wako. Hata kama huwezi kabisa kuwa mke wangu, lakini pia jua kabisa kwamba hutoweza kuishi na mwanaume yoyote chini ya hili jua. Alikuwa anazungumza vile Musa na kisha Prince akadakia. Acheni marumbano jamani. We kibibi, twende ukanitambulisha huko ndani, nichukue hiyo posa na kisha kumpelekea shangazi yako. Nafikiri unajua vizuri kabisa umuhimu wa yeye kupokea posa yako. Nimeshamaliza hivyo. Alikuwa anazungumza vile Prince. Basi ni kweli kabisa, nikainuka na kisha kuingia naye ndani, lakini Musa alibaki pale pale nje. Basi mimi pamoja na Prince tukaingia ndani, ambapo nilimtambulisha Prince pale kwamba ni mwakilishi wa shangazi. Wote walinitazama sana, haswa mama yangu. Nadhani alikuwa anashangaa sana kwamba ni kwa nini nilikuwa nimeamua kufanya kama vile. Basi hatukutaka mambo yawe mengi, kwa sababu kila kitu kilimalizika pale na posa ilikabidhiwa kwa mama kama ambavyo nilikuwa nimesema, Na kisha mara baada hapo tulijumuika pamoja kwa chai ya asubuhi, kwa sababu ilikuwa bado haijafika mchana. Wakati tunaendelea tukupata chai, mama akaniita chumbani na kisha kuzungumza naye. Sasa Dabi mwanangu, namaanisha kitu gani kumuingiza mwakilishi wa shangazi yako kwenye posa yako? Mama, nitakueleza vizuri baadaye, lakini kwa sababu shangazi anataka nafasi ya ubaba, basi iko hivi. Hiyo posa iliyotolewa, chochote ambacho kimeletwa kwa ajili ya baba na apewe shangazi, alafu pesa igawe nusu kwa nusu, yani chukua wewe nusu na yeye achukue nusu, kwa sababu yeye kachukua nafasi ya baba. Alafu baadaye nitakwambia sababu ya mimi kufanya kama hivyo mamangu, sawa? Nilikuwa nazungumza bila kumelekezea mama. Do. Lakini mwanangu, mimi sikuona kabisa umuhimu wa kufanya kama hivyo kwa kweli. Pole sana mama, lakini naomba usifanye chochote nje ya maelezo yangu niliyokupatia. Nilikuwa nazungumza vile. Basi mama ni kweli kabisa alikusanya vile vitu vyote ambavyo alikuwa ameleta kwa ajili ya baba na kuweka kwenye mfuko, na kisha kugawa ile pesa nusu ambayo alikuwa amepokea kwa ajili ya posa. Nilikuwepo pale kuhakikisha kila kitu alikuwa anaweka sawa. Alafu tukarejea tu sebuleni na kuendelea kunywa chai pamoja. Alafu aliaga na kisha kuondoka. Kwa hivyo sasa Yusufu alitoka na ndugu zake kuwasirikiza. Wakati huo mimi nilimwacha mama alikuwa anazungumza na Prince kwa kumkabidhi vile vitu. Na kisha mimi nilitoka nje tena na kumkuta Musa alikuwa pale pale nje. Nikainama kuzungumza naye, lakini sijui ni kwa nini akina Yusufu hawakumuona Musa pale nje, kwa sababu aliondoka tu bila kuona kwamba pale kulikuwa na mtu. Najua kama wangemuona ni lazima Yusufu angeuliza. Basi niliinama tu pale na kisha kumuuliza swali Musa, unasubiri kitu gani sasa hapa? Musa akanijibu, tambua kabisa kwamba na mimi niko na moyo wa kibibi. Licha kwamba mimi ni mchawi, lakini pia mimi ni binadamu wa kawaida. Laiti kama mimi na wewe tungeamua kuwa pamoja kweli, basi tungeweza kufika mbali sana. Hebu niangalie vizuri kwanza Musa. Unajua mimi naweza kuwa binti yako kabisa wa kumzaa, alafu najidhalilisha kusema kwamba eti unatakiwa kuwa mume wangu, wakati unaona kabisa kwamba mimi na wewe hatuendani kabisa. Nilikuwa nazungumza vile. Musa aliinuka bila kuzungumza neno lolote na kisha kuondoka zake. Wakati wa Prince naye alitoka na kuondoka zake, hata hakuniaga wala nini. Mimi nikarejea ndani. Mama alikuwa anasikitika tu na kuniuliza, ni kwa nini umeruhusu jambo kama hili litokee Dabi? Ni kwa nini shangazi yako apokee posa yako wewe? Lakini mama, si unajua wazi kabisa kwamba shangazi ni mchawi, na unajua vizuri kabisa wala sio jambo la kupepesa macho wala maneno kwamba shangazi ni mchawi. Alafu kitu ambacho ujue ni kwamba ukoo wetu umegubikwa na uchawi mtupu. Sasa unataka tumnyime shangazi hiyo posa ili kusudi endelee kufanya vita na sisi? Na ndio maana nimesema kwamba sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kupata baba basi achukue shangazi, alafu atuachie maisha yetu sisi. Ingawa najua kabisa kwamba hawezi kutuacha, lakini kuna mambo anaweza akafanya na sisi tufikie sisi, kwa sababu sisi hatujaenda kinyume kabisa kwenye hii posa. Ingekuwa familia yetu haijagubikwa na uchawi basi sawa, lakini mama, unajua kabisa kwamba familia yetu imegubikwa na uchawi mtupu. We mwache tu achukue, mali zinatafutwa tu, na ndio maana sijampatia yote, maana siku zote mchawi yuko hivi, ukimnyima lazima atakutesa, na ukimridhisha lazima atakutesa pia, ukimpatia kidogo lazima atakutesa. Yaani wachawi siku zote hawana jema kabisa. Ndio maana nimempatia sawa sawa tu na wewe. Najua ni kwa nini nimefanya kama hivyo. Kumnyima nilikuwa naweza vizuri kabisa, lakini nina maana kubwa sana kufanya kama hivyo mama. Nimempalia tu makaa. Nilikuwa nazungumza vile, mama pamoja na dada Jessica wakanishangaa na kisha kuniuliza swali, kwani Dabi wewe ni mchawi ama? Walikuwa nauliza vile swali, mimi hata sikujibu chochote kwa sababu nilikuwa najua jibu langu lingewastua sana. Basi nikainuka na kisha kwenda chumbani kwangu muda ule. Nilipokuwa huko chumbani ni muda mfupi tu nikapitiwa na usingizi, lakini katika usingizi ule nikaona nilikuwa nimekaa mahali pamoja na shangazi ambaye huyu alianza kuniambia, nimeiona busara uliyoitumia kwa mama yako, japo sijapenda kabisa kule kuhakikisha kwako kwamba mimi ni mchawi. Ungeacha niwahakikishie mimi mwenyewe kwamba mimi ni mchawi. Lakini usijali kabisa kwa hilo mwanangu. Unajua ni kwa nini nimeamua kukubali hii posa yako? Ni kwa sababu sikuwa tayari kabisa kukuona wanaolewa na Musa.
Nilikuwa namshangaa sana huyu mtu mzima Musa kukufuata wewe binti mdogo kabisa. Na tena ni mimi ndiye ambaye nilimwambia makusudi kabisa kwamba aje anichukulie posa yako. Nilikuwa nataka akutane na wewe na umhakikishie wazi kabisa kwamba ni kweli unaolewa. Ngoja nikwambie siri leo mwanangu. Siri ambayo naweza kusema kwamba nimeficha kwa miaka mingi sana. Hata anayekuelezea kwenye hii siri naye hajui kabisa ukweli wake. Alizungumza vile shangazi. Mimi nilikuwa naonekana kwa makini kweli kweli katika kumsikiliza shangazi. Basi alimeza mate kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Iko hivi, ulichosikia kwa watu hata haikuwa uongo. Ni kweli kabisa kwamba mimi niliwatoa watoto wangu wote kafara, lakini kuna mtoto wangu mmoja ambaye sikumtoa kafara. Badala yake nilimtupa kwa sababu nilikuwa natamani siku moja na mimi nione damu yangu. Ni kweli kabisa uchawi naupenda sana, lakini huu uchawi huwa unatuumiza sana katika kupoteza watu wetu ambao tunawapenda. Naomba usimwambie mwenyewe kwa sasa, kwa sababu najua atajihisi vibaya. Niahidi kwanza kwamba hutosema. Sitosema shangazi, wala usijali. Ukweli ni kwamba yule prince unayemuona yule ni ndugu yako kabisa. Ni mwanangu kabisa yule. Nilimtuma kwako kipindi kile akulinde na akurejeshe kwangu. Lakini nilimuona alizembea sana. Najua sababu hakujua uzito gani uliopo kati yake yeye na wewe. Siku kija kijini basi nitakueleza vizuri mambo mengi sana. Yote ambayo nafanya nafanya kwa sababu nakupenda sana mwanangu. Alikuwa anazungumza vile shangazi na kisha akaniambia, amka upesi ukaangalie mjinga Musa anachotaka kufanya. Pale pale sasa nikastuka kwenye usingizi, yani ilikuwa ni kama mtu kaja kuniamsha kabisa hivi, na kisha nikachukua vifaa vya kichawi na kumfuatilia Musa kuona alikuwa anafanya kitu gani. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kujua wapi Musa alipo, kwa sababu huwa anafanya jambo ambalo ni wachawi wakubwa tu ndio wanamuona. Lakini nikasikia sauti ya shangazi alikuwa anazungumza. Usijali kabisa kibibi, nitapambana mimi kwa niaba yako. Alikuwa anazungumza pale shangazi, yani mimi nilikuwa nashangaa sana tu. Kwanza sio jambo la kawaida kabisa kwa shangazi kwa upande wangu kama hivi leo alivyo. Nikaamua tu kutoka nje. Leo hii Yusufu alikawia sana kurejea pale nyumbani mpaka nilipata mashaka na kumpigia simu, ambapo muda huu nampigia simu ndio alikuwa anarejea. Basi nikamfungulia mlango na kisha aliingia ndani. Kulikoni tena Yusufu, ni kitu gani ambacho kimekupata? Dahu acha tu Dabi. Ni kweli kabisa nimedhamiria kwa moyo wote kukuoa wewe kibibi, lakini naomba sana unilinde. Kivipi tena, mbona sikuelewi kile ambacho unazungumza? Mimi sio mzoefu kabisa wa wachawi na wala siwajui kabisa wachawi vizuri, lakini njiani nikawa na kundi la wachawi wametanda barabarani. Kusema kweli kabisa nimeshindwa kabisa kupita. Nimebadilisha njia, lakini njia niliyobadilisha ni kama kuna mtu alikuwa ananifukuza kwa nyuma. Yaani mpaka tunafika nyumbani tulikuwa hoi kabisa. Kila mtu anasema kwamba nisirudi tena huku muda huu, lakini nikakataa na kusema kwamba lazima nirudi tu. Wakati narudi sasa, alikuja shangazi yako na kukaa pembeni yangu. Kusema kweli kabisa niliogopa sana. Akasema kwamba nisiogope kwa sababu yupo kwa ajili ya kunilinda mpaka nafika nyumbani. Kusema kweli kabisa kibibi, hata sijui. Yaani kama kuna dawa basi naomba nipatie ili kusudi na mimi nipate kulindwa. Alikuwa anazungumza vile Yusufu. Da, pole sana Yusufu. Lakini mimi nilikwambia. Ila sasa usijali. Usimwogope kabisa huyo shangazi yangu. Yeye ndio mkubwa wa wachawi, sawa? Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea Yusufu. Yusufu alistuka kidogo mara baada mimi kuzungumza vile. Nikaendelea kumwambia zaidi. Je, kwani unaniogopa na mimi au? Hapana, mimi wewe sikuogopi. Kwa sababu hutokei kama huyo shangazi yako anavyotokea. Basi usijali kabisa Yusufu, nitakulinda. Nilikuwa nampatia moyo tu pale kwa sababu niliona vile ambavyo alikuwa ameanza kukata tamaa juu yangu mimi. Alafu mimi nikarejea chumbani kwa ajili ya kulala. Nilipolala tu akatokea shangazi na kisha kuzungumza. Mimi ndio nimempatia ujasiri huyo mume wako wa kuwaona wachawi. Wewe ni mchawi na ili muweze kudumu lazima naye aweze kuona uchawi pia. Inafaa tumuingize kwenye chama kabisa na yeye. Na shangazi, hapana bwana. Tusifikie hatua kama hiyo ya kumwingiza Yusufu kwenye chama. Sasa kama nampenda na wanamtakia mema mume, ni lazima aingie kwenye chama cha wachawi ili kusudi aweze kujilinda mwenyewe.
Ilikuwa nazungumza pale sauti ya shangazi na kisha aliondoka. Nilishtuka kweli kweli na kisha kukaa na kujisemea tu, jamani bibi, unakuwa kama umeshanitupa mwenzako jamani. Hebu naomba uje basi unipatie maoni yako, nimeshindwa kabisa hata cha kufanya. Mambo mengine bila ushauri wako ni mambo magumu sana bibi yangu. Nilikuwa nazungumza vile na kisha nikalala. Basi asubuhi na mapema kabisa niliamka na kisha kutoka kwenda sebuleni. Nilikaa hapo na huko nikiwa nawaza mambo mengi kweli kweli. Alikuja mama na kisha nikamsalimia, na kisha akaja dada Jessica na kuzungumza. Usiku wa leo nimeota ndoto mbaya sana kuhusu mume wangu. Je, utakuwa na muda wa maongezi nijaribu kumpigia? Alikuwa anauliza vile swali dada Jessica. Nilimwangalia tu na kisha kumwambia, ingia hapo chumbani kwangu na kisha chukua simu iko mezani na umpigie. Basi ni kweli kabisa dada Jessica aliinuka pale na kwenda chumbani kwangu, lakini alipiga kelele za nguvu kwelikweli na kisha kuanguka. Hapo sasa na mimi nikakimbia mpaka huko chumbani ambako nilimkuta bibi alikuwa amekaa kitandani kwangu. Nahisi kabisa hiyo ndio sababu ya dada Jessica kupiga makelele na kisha kuanguka ghafla. Bwana, kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8 ya simulizi inaitwa Kafara ya Uchawi, ukiwa ni msimu wa pili. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya ndoa ya Yusufu na Kibibi kupita, sasa tunaona shangazi alikuwa anataka Yusufu aingizwe kwenye chama cha wachawi ili kusudi awe na uwezo wa kujilinda yeye mwenyewe. Katika sehemu hii ya mwisho tunaanzia hapa ambapo Jessica alikuwa ameota ndoto mbaya kuhusu mumewe, na sisi tunajua kabisa kwamba ni kweli mumewe lilikuwa limemkuta jambo na alikuwa anataka kumpigia simu kuzungumza naye. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Basi asubuhi na mapema kabisa niliamka na kutoka kwenda sebuleni. Nilikaa hapo nikiwa nawaza mambo mengi kweli kweli. Alikuja mama na kisha kunisalimia na kisha kaja dada Jessica na kuzungumza. Usiku wa leo nimeota ndoto mbaya sana kuhusu mume wangu. Je, utakuwa na muda maongezi nijaribu kumpigia? Alikuwa anazungumza vile dada Jessica. Nilimwangalia na kisha kumwambia, ingia hapo chumbani kwangu na kisha uchukue simu ipo mezani. Basi dada Jessica aliinuka pale na kisha kwenda chumbani kwangu, lakini alipiga kelele za nguvu kweli kweli na kuanguka. Hapo sasa mimi nilikimbia mpaka chumbani ambapo nilimkuta bibi alikuwa amekaa kitandani kwangu. Basi nilichofanya ilikuwa ni kumvuta dada Jessica mpaka nje na kisha mimi nikaingia chumbani. Nilifungua mlango na kisha nikasogea karibu na bibi na kisha kumwambia, sasa bibi, umekuja vipi muda huu? Huoni kama unampatia hisia mbaya sana dada Jessica mpaka ameanguka hapa? Nilikuwa nazungumza vile tu. Usijali kabisa kibibi, ni hisia zake ambaye tu ambazo zitampeleka pabaya. Kwani hakutamani kuniona tena bibi yake jamani? Lakini bibi, unajua kabisa kumuona mtu aliyekufa inahitaji ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nazungumza vile, bibi alishika kidogo na kisha kuzungumza. Mbona sasa wewe huwa uniogopi? Mimi nimeshakuzoea tayari, ingawa mara nyingi huwa unanitokea ndotoni. Nakumbuka mara mwisho ulinitokea na kukaa hapa hapa kitandani na ulinikataza kabisa nisiolewe na Yusufu. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea bibi. Alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Hebu njoo kwanza ukae hapa kitandani karibu yangu mjukuu wangu. Basi nilikaa kweli pale kitandani na kisha bibi akaniuliza, hushangai kwamba leo naweza kunijibu? Na siku zote mimi huwa nazungumza nawe huwezi kabisa kunijibu. Hadi kweli kabisa nashangaa bibi. Sikiliza nikwambie Dabi mjukuu wangu. Yaani shangazi yako na mimi tumekuwa kama tuko sawa kabisa kutoka enzi za uhai wangu mimi. Hatujawahi kabisa kupatana, na ugomvi wote wa mimi na yeye ulitokea tangu kipindi unazaliwa wewe.
Kwanza kabisa ngoja nikwambie, aliyekuja siku ile na kukukataza kuhusu Yusufu hakuwa ni mimi, bali alikuwa ni shangazi yako ambaye alivaa umbo langu na kisha kukuhadaa wewe. Alikuwa anazungumza vile bibi. Nilishangaa kweli kweli kusikia kama vile, kwa sababu nilijiuliza maswali mengi kweli kweli. Inakuwa vipi bibi anajitofautisha mwenyewe kimawazo? Na kisha bibi aliendelea kuzungumza. Iko hivi. Wakati Jessica anazaliwa ni baba yenu ndio ambaye alimpatia jina la Jessica. Tulifurahia sana. Ingawa mimi nilikuwa natamani sana kutoa jina langu, kwa sababu Jessica ni mjukuu wangu wa kwanza kabisa. Lakini baba yenu alinipatia nafasi ya kutoa jina kwa mjukuu wa pili ambaye atafuata. Basi ndipo ukaja kuzaliwa wewe. Moja kwa moja nikakuita Dabi. Kila mtu alistaajabu sana na kushangaa na kuniuliza jina hili nimelitoa wapi na alikuwa na maana gani pia. Nikamwambia kwamba mimi nimempatia mjukuu wangu jina la pekee Dabi, nikiwa namaanisha kwamba mtoto huyu atapingana na kila changamoto za maisha. Haijalishi atapita kwenye njia gani, lakini lazima ashinde tu, kwa sababu jina lake linaashiria ushindi. Na jina hili nililipatia ndotoni tu. Mara baada ya kulisikia jina, sasa babako pamoja na mamako walifurahia sana, na hapo sasa ndipo ukaanza kuitwa Dabi, na jina likakubalika vizuri tu. Na alipokuja shangazi yako alifoka sana, na kumbe yeye tayari alikuwa ameshaandaa jina lake. Alikuwa anataka uitwe jina la marehemu bibi yao ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Gisi. Alikuwa ni jina baya, lilikuwa ni zuri tu, lakini sasa atakupa vipi jina juu ya jina? Tulikataa kabisa jina lake. Ndio vile sasa alifanya mambo yake mpaka baba yenu na mama yenu wakatengana. Alafu akafanya tena mambo yake mpaka baba yenu akaja kuwadai nyie akisema kwamba anakwenda kuwalea yeye mwenyewe. Kwa mila za kwetu mtoto siku zote ni wa baba. Kwa hivyo sheria pale ilitushinda, na ndipo sasa walipowachukua na kukufanya wewe sasa usahau kabisa kuhusu mama yako. Mlipokuwa kule kwa shangazi yenu kabla ya kuanza shule, watu walikuona unafanana sana na bibi yao ambaye alikuwa anaitwa Gisi, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni marehemu. Ndipo sasa watu walianza kukuita Kibibi, huku wengine walikuwa wanasema kwamba huyu mtoto ni mrembo sana kama yule bibi ambaye amekufa na urembo wake. Ndipo sasa jina lako la Kibibi lilipoanza kukua na walikuwa wanapendwa kweli kweli na watu, ndipo akachukua jina lako hilo la Kibibi na kwenda kulipakiza kwa wachawi, na mambo sasa yakawa kama ambavyo alivyokuwa anataka yeye. Hiyo ndiyo historia yako fupi, mjukuu wangu Kibibi. Alikuwa anazungumza pale bibi. Nilishusha pumzi kidogo na kisha kumuuliza, kwa sasa shangazi alikuwa na maana gani kunipandikizia uchawi mimi? Ukikutana naye muulize vizuri kabisa hilo swali, atakujibu. Lakini ngoja nikwambie kitu. Mwanzoni kuhusu mwanaume ambaye anamuoa dada yako kuwa ni mbaya, nilikuwa nakukataza mwenyewe kabisa. Lakini baadaye shangazi yako alitumia sura yangu na kisha kaja yeye mwenyewe baadaye alikusudi kukuchanganya na usijue kabisa cha kufanya wala kumsaidia dada yako. Nina mambo mengi sana kuzungumza na wewe Dabi. Alikuwa anazungumza vile bibi. Mara mlango wa chumbani kwangu ulianza kugongwa kwa kasi na huko nilikuwa naitwa. Na aliyekuwa ananiita vile alikuwa ni mama. Basi bibi akaniambia, nina mambo mengi sana kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Basi niambie tu bibi, kwa sababu kusema kweli kabisa hata mimi nilikuwa na maswali mengi sana ya kukuuliza. Nilikuwa nazungumza vile, ule ugongaji uliendelea tu ambapo bibi alizungumza. Sintaweza kuzungumza na wewe sehemu ambayo hakuna hata utulivu kama hivi. Tafuta sehemu nyingine tulivu na kisha tuzungumze. Alikuwa anazungumza vile bibi na kisha alitoweka mle chumbani kwangu pale pale. Nilikwenda kufungua mlango ambapo mama aliingia kwa kuhema kweli kweli na kisha kuniuliza, yuko wapi huyo mamangu ambaye ameonekana? Alikuwa anauliza vile mama. Nilimwangalia tu. Aliangalia kila sehemu kwenye kile chumba bila kumuona. Ikabidi sasa niulize swali tena. Nauliza kwamba yuko wapi huyo mama yangu? Mbona hakuna mtu mama, unamuulizia mama gani? Nilikuwa najibu vile. Alitoka na huku alikuwa na hema na kwenda kukaa kwenye kochi, na mimi nilikaa, na kisha mama akamwambia dada Jessica ambaye pia alikuwa amekaa, hebu naomba niambie vizuri kwanza Jessica. Dada Jessica alijibu, yaani mama, kusema kweli kabisa hapa nilipo mpaka natetemeka. Ni kweli kabisa nimemwona marehemu bibi live kabisa. Hivi Dabi ni wa kawaida kweli wewe? Alikuwa anazungumza vile dada Jessica. Ni kwa nini unasema kama hivyo?
Kwa sababu ni jambo la kushangaza sana kwa mtu kuzungumza na marehemu. Kwa sababu mimi najua ni kwamba mtu akifa amekufa tu. Hawezi kabisa kuzungumza na mtu aliyekufa katika haya maisha ya kawaida. Hayo ni mapepo kabisa Dabi. Yaani mdogo wangu naona kabisa unapotea. Alikuwa anazungumza pale Jessica. Nikawaangalia na kisha kutoka. Ambacho hawajui hawa watu ni kwamba nilikuwa nahitaji muda wa ziada sana kuzungumza na bibi. Nilipotoka nje tu nilikutana na Yusufu ambaye huyu alikuwa anataka kuingia ndani, lakini nikamwambia, Yusufu, kuna mahali naomba unipeleke. Sawa, lakini utaenda hivyo hivyo ulivyo? Alikuwa anauliza pale swali. Hapo ndipo sasa nikajitazama vizuri. Yaani mpaka muda huu nilikuwa nimevaa nguo za kulalia na wala sikuwa na wasiwasi wowote ule. Basi nikamwambia kwamba nisubirie nikajiandae, na ni kweli kabisa nilikwenda kuoga haraka haraka na kisha nikajiandaa, na huku nilikuwa nasikia sauti ya bibi ilikuwa ananiambia, mwambie akupeleke maeneo ya karibu na ufukweni na kuachia hapo peke yako, nitakuja tuzungumze mjukuu wangu. Ilikuwa nazungumza pale sauti ya bibi. Basi nilimaliza kweli kujiandaa na kisha kutoka. Niliwakuta mama pamoja na dada walikuwa naendelea kunijadili tu. Hapa lazima tufanye jambo mama kabisa. Ni kweli kabisa mwanangu, lazima tufanye jambo. Walikuwa nazidi kuzungumza vile, lakini mimi sikuwasikiliza. Nilitoka tu na kisha kuondoka na Yusufu. Basi mimi pamoja na Yusufu tulifika ufukweni na kisha nikamwambia Yusufu, nataka uniache hapa peke yangu kwa sababu kuna kitu nataka kufanya. Nilikuwa nazungumza vile sababu Yusufu huwa anatii kila kitu ambacho anazungumza. Alikubali na kisha kuzungumza. Basi ukimaliza hayo mambo yako nisitue kwenye simu. Alikuwa anazungumza vile Yusufu, ndipo sasa alipoanza kutafuta simu yake bila kuipata, na kisha alikumbuka kwamba simu alikuwa amesahau nyumbani kwenye kochi. Hata mimi hapa sina simu pia, nimeiacha nyumbani. Kwa sasa sikia, weka gari yako mahali na mimi nikimaliza nikukute umo kwenye gari tu, wala usijali. Sawa, kwa sasa unataka utafute mwenyewe sehemu ya kukaa ama? Ndio, ni jambo ambalo nataka kulifanya peke yangu. Sawa basi, mimi utanikuta hapa hapa. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Tulikubaliana pale na ni kweli kabisa niliondoka na kwenda kukaa mahali ambapo hapana hata watu. Basi nilipokaa pale ni muda mfupi sana alikuja bibi na kisha kukaa karibu yangu na kisha alianza kuniongelesha pale. Hivi kweli kabisa hata uogopi mjukuu wangu? Sina cha kuogopa kabisa bibi. Nilishakuzoea mimi. Yaani huwa nahisi kama vile bado uko hai. Nilikuwa nazungumza vile. Bibi alitabasamu tu na kisha kuniambia, haya, niulize sasa maswali yako yote ambayo ulikuwa unataka kuniuliza. Kwani bibi wewe ni mzimu ama ni kitu gani? Usiniulize tena swali la namna kama hiyo, na usijaribu kabisa kuniuliza tena. Naomba nisamehe bibi. Lakini sasa mbona baba nikikutana naye hazungumzi kama wewe? Baba yako hawezi kuzungumza kitu kwa sababu alikatwa ulimi. Amekufa yule. Lakini kilichofanyika kwa baba yako ni kibaya sana kushinda kile ambacho kilifanyika kwangu. Ni kwa nini sasa alikatwa ulimi? Nilikuwa nauliza pale swali. Bibi akanipatia jibu ambalo lilipata kunishtua kweli kweli, kwa sababu akanijibu kwa maandishi aliyokuwa ameandika chini, maneno yaliyosomeka kwa herufi kubwa, kafara ya uchawi. Na kisha akazungumza, baba yako ndio aliyotolewa kama kafara ya uchawi wako kwa ajili ya wewe tu kupata nguvu. Mwanzoni walikuwa wanataka kumtoa mama yako, lakini kwa sababu yangu akanimaliza mimi. Na kisha aliyefuatia alikuwa ni baba yako. Kwa hivyo wewe ndiye chanzo kikubwa cha kifo cha baba yako. Alikuwa anazungumza pale bibi, na kisha aliendelea kuzungumza. Yule baba alikuwa anawapenda sana watoto wake wote, tena sana. Hata yeye alikuwa anavumilia kuishi na mama yenu kwa sababu alikuwa anawapenda sana nyinyi. Nasema kwamba alikuwa anavumilia kwa sababu mwanangu kwa uhalisia wake ni mkorofi sana. Siku hizi tu ndio amekuwa ni mpole, lakini alikuwa ni mkorofi sana mama yenu. Shangazi yako aliingilia kati na kisha kuvunja kabisa mapenzi ya baba na mama yenu. Lakini wao walikuwa wanapendana kwa dhati kabisa, na inawezekana wangeishi pamoja mpaka leo. Mara baada ya kutengana, shangazi yako alikuwa anakutaka wewe kwa kila hali. Alimpatia dawa baba yenu ya kukunywesha wewe ili kusudi ukubali kwenda kwao na usahau kabisa kuhusu mama yako. Na ni kweli kabisa walifanikiwa. Baba yako hakufanya jambo kama hilo kwa ridhaa yake.
bali ilikuwa ni kwa nguvu na shinikizo ambalo alikuwa amepata kutoka kwa shangazi yako. Siku ukibahatika kuzungumza na shangazi yako, muulize ni kwa nini alikuingiza kwenye uchawi, na ni kwa nini aliamua kwamba wewe uwe mchawi, na ni kwa nini anakung'ang'ania. Muulize tu haya maswali, atakujibu. Alikuwa anazungumza pale bibi. Nilitulia kidogo na kisha kumuuliza swali. Na huu uwezo wa kuponya watu je, ilikuwaje ukanichagua mimi? Na vipi kuhusu vile vitu ambavyo uliweka kwenye kile chuma cha kufanyia tiba? Nilikupatia wewe uwezo ule kwa sababu ndiye ambaye nilikuchagua, na nilikuwa napenda siku moja tuwe kama hivi. Yaani usiogope kabisa kuhusu mimi wala kushtuka. Sikupenda kabisa uchawi ambao ulipewa, na kikubwa zaidi sikupenda jinsi vile ambavyo alimfanyia baba yako. Walimfanyaje tena baba zaidi ya kumkata ulimi kama ambavyo umesema? Sikiliza vizuri Dabi, nikwambie. Baba yako amekufa sababu yako wewe. Yaani katolewa kafara ya uchawi ili kusudi wewe upate nguvu. Hiyo darubini ya kichawi ambayo unatumia ni macho halisi kabisa baba yako, yamegeuzwa tu kichawi. Alikuwa anazungumza vile bibi na kunifanya nistuke kweli kweli, na bibi aliendelea kuzungumza. Hicho kinasa sauti ambacho natumia ni masikio ya baba yako, yamebadilishwa tu kichawi. Kwa sasa hapo naweza kuelewa ni jinsi gani ambavyo baba yako alivyoumia. Na kikubwa zaidi ni kwamba ile filimbi ya kichawi ambayo uliiacha kwa shangazi yako kwa kugoma kuichukua ni sehemu za siri za baba yako. Alikuwa anazungumza pale bibi. Niliona machozi alikuwa anatoka tu kama bomba. Nilikuwa natoa machozi na huku nilikuwa namsikiliza bibi. Yaani kusema kweli kabisa baba yako amemtesa kabla ya kifo chake hadi baada ya kifo chake pia. Na kile kitendo cha wewe kuzimia siku tatu mara baada ya kuona mwili wa baba yako, kuna jambo la ajabu sana ambalo lilifanyika pale. Nikikwambia unaweza kufanya maamuzi mabaya sana. Pole sana mjukuu wangu, lakini ni vile tu hukutambua wala kuelewa. Pole sana Dabi. Alikuwa anazungumza pale bibi, nilikuwa natoa machozi tu. Bibi aliendelea kuzungumza. Yule mume ambaye alimuoa dada yako hakuwa mbaya kabla, lakini alipomposa tu dada yako, shangazi yako alitumia watu na kumshawishi vibaya. Kwa tamaa zake aliingia kwenye ushawishi na kufanya mimba zote za dada yako ziwe ni kafara kama mali zake. Mama yako na yeye kuvimba miguuni njama tu za shangazi yako kwa sababu alikuwa anataka mmalize. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bibi na mimi nilikuwa nalia tu. Yaani bibi alikuwa anazungumza na mimi nilikuwa nalia tu, na kisha aliendelea. Natamani sana kukuambia kuhusu kilichotokea kwako pamoja na Musa, mpaka wanawatoa kafara wanaume wote ambao wanakuingilia kimwili, lakini nashindwa kwa sababu nitakurudisha kule kule kwenye kifo cha baba yako. Pole sana mjukuu wangu, najua ni kweli kabisa kwamba inaumiza sana. Natamani kukusaidia kweli ili kusudi nikutoe katika hiyo hali, lakini sasa naweza vipi kupambana na laana? Sijui kabisa kama utapata njia nyingine ya kusaidika na kuhurumia sana. Hata Yusufu ukijaribu kulala naye utamuumiza pia, kwa sababu una laana ambayo hukuitarajia, na tena ni laana ambayo inatokana na kafara ya uchawi ambayo ilifanyika kwako. Nilikuwa nalia tu katika muda wote ambao bibi alikuwa anazungumza, kiasi kwamba hata sikuona bibi kama kaondoka. Ni mtu tu ambaye alitokea na kunishika bega. Hapo nilishtuka kweli kweli, na kisha yule mtu akaniuliza, mbona unalia dada, vipi kulikoni? Alikuwa anauliza vile, lakini mimi sikumjibu kitu. Niliinuka tu na kisha kurudi kwenye gari ambapo alikuwepo Yusufu. Niliingia mle kwenye gari na kulia sana. Kilichokuwa kinaniliza zaidi ilikuwa ni kuhusu baba yangu mzazi. Yusufu naye ikabidi aniulize, mbona unalia sana kama hivyo Dabi? Alikuwa anauliza pale Yusufu, lakini sikumjibu. Kwa hivyo aliamua tu kuegesha gari na kunirudisha nyumbani. Tukiwa kwenye gari pamoja na Yusufu, kuna muda nilitulia kulia. Nilikaa kimya tu na kisha njiani nikamwona tena baba yangu alikuwa ananipungia mikono na kisha aliondoka zake. Hapo sasa ndio nikazidisha kilio. Yaani Yusufu alisimamisha gari na kuniuliza kwa nini nilikuwa nalia, lakini sikumjibu kitu. Aliamua kuendelea tu kuendesha gari mpaka nyumbani ambapo tulishuka, na kisha nikaanza kutembea kuelekea ndani. Nilipofika mlangoni nilihisi kama vile kuna kitu cha tofauti sana pale nyumbani. Nilifungua mlango lakini sikuweza kabisa hata kutazama mbele kwa sababu nilianguka na kisha kuzimia pale pale.
Sikuelewa chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale, lakini tu nilijiona sehemu ambayo wamewasha moto katikati na walikuwa wanataka kunichoma mimi. Basi mimi nilikuwa nahangaika kweli kweli kwamba wasiniingize kwenye moto ule, nikawa napiga makelele, msinichome jamani, msinichome. Nilikuwa nazungumza vile kwa kupiga makelele. Kiuhalisia sikujua kabisa kama pale walikuwa wananisikia ama vipi, kwa sababu mimi nilikuwa katika ulimwengu mwingine kabisa kwa muda ule. Basi niliendelea tu kugoma pale, lakini wale watu walikuwa wanaonekana kuwa na nguvu sana, mpaka nikazimia tena jamani. Nikajikuta nilikuwa nakuja kupata fahamu mara baada ya kusikia jina langu lilikuwa linaitwa kwa mbali. Nilikaa tu, lakini sikuwa naelewa chochote. Nilimwona mama yangu, dada yangu Jessica, lakini pia watu wengine sikupata kabisa kuwatambua walikuwa ni akina nani. Na kisha dada Jessica alisogea pale ambapo nilikuwepo na kisha kwenda kuniweka karibu na mama mmoja hivi, ambapo yule mama alianza kuzungumza na mimi. Kwanza kabisa pole sana Dabi. Alikuwa anazungumza vile. Nikamwangalia huyo mama vizuri na kukumbuka kwamba kama nimeshawahi kumuona sehemu hivi, basi nikamuuliza kwamba alikuwa ni nani. Mimi ni Mama Sam. Yaani kusikia kwamba eti alikuwa ni Mama Sam ikawa kama nimepigwa na shoti ya umeme. Nikaanguka na kuzimia pale pale. Nilipokuja kustuka nilikuta nilikuwa chumbani kwangu na huku Yusufu alikuwa pembeni yangu. Ikabidi sasa nimuulize kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Mbona nilikuwa sielewelewi jinsi mambo yalivyokuwa yanatokea? Pole sana Dabi. Sinakumbuka mimi niliacha simu yangu na nikasema kwamba nitaichukua nikirudi. Na kumbe Lily alipiga simu. Alafu dada yako Jessica ndiye ambaye alipokea simu yangu. Na katika maongezi ndio ikaja habari yako, na moja kwa moja kufikia hatua mpaka kutafuta mchungaji. Dada yako akawaelekeza mpaka walifika hapa nyumbani. Ndio hivyo ilivyokuwa kibibi. Naomba nitie dada Jessica. Lakini ni usiku sana kibibi sasa hivi. Alafu imekuwa vipi wamechokoza mambo alafu wanaacha wewe ndio uje kuniangalia? Usijali kabisa kibibi. Wamesema kwamba ni kuangalia mimi kwa sababu nimekuzoea. Kanitia wa Jessica na muhitaji hapa. Nilikuwa nazungumza vile na nilizungumza vile kwa sauti ya tofauti kidogo na kufanya Yusufu ainuke kwenda kumuita dada Jessica. Na alipoondoka tu nikasikia sauti nikiwa naitwa, Kibibi njoo. Kibibi njoo kwa wenzako huku. Ilikuwa ni sauti ambayo nilisikia ilikuwa inaniita. Niliinuka pale kitandani na kuanza kutembea, na huko nilikuwa nafuata sauti kule ambako ilikuwa natokea. Yaani ni dadangu Jessica ndiye ambaye alikuja kunidaka, na aliponidaka nilianguka na kuzimia. Nilipokuja kuzinduka nilisikia kwa mbali watu walikuwa naimba sana. Yaani zile nyimbo zilikuwa zinafanya nikae chini kabisa, na huko nilikuwa naangalia, lakini ile sehemu ilikuwa ni tofauti kabisa na nyumbani kule ambako nilikuwa nimezoea. Mara baada ya muda kuna mama alikuja na kisha kukaa karibu yangu na kuanza kuniambia, Mungu anakupenda sana binti yangu. Ukimkubali yeye tu, ya kale yote yanapita na utakuwa ni mtu mpya kabisa. Alikuwa anazungumza vile. Nilikuwa namtazama tu bila kumjibu. Alikuwa anaendelea kunishauri mambo yake pale. Alikuwa anazungumza mambo ya Mungu tu muda wote. Na kisha baadaye nikamuuliza, na mbona mnanitesa kama hivi? Hatukutesi kabisa binti yangu. Uchawi ulionao ndio wanakutesa. Ina maana kwamba mara baada ya hapa uchawi utakuwa umetoka, ama kama ukiamua kumpokea Mungu wako, basi kweli uchawi wote utakuwa umetoka. Nifanye kitu gani sasa? Nitakuongoza kwenye sala. Alikuwa anazungumza vile. Mimi nilikuwa nahisi kichwa changu kilikuwa kinaniuma kweli kweli, na kuna sauti kichwani zilikuwa zinaniambia kwamba nisifanye kabisa huo upuuzi, kwamba hawa watu wananipoteza, na nikijaribu kukubali basi nitakufa. Ikabidi sasa namuuliza huyu mama, lakini sasa si nitakufa? Kuishi kwetu ni Mungu na kufa kwetu ni faida. Sikuelewa kabisa amemaanisha kitu gani, na kumbe wabaya na wema wote tutakufa tu. Sikiliza nikwambie, hata Mungu hapendezwi kabisa na kifo cha mtu mwovu. Anapendezwa zaidi na kifo cha mtu ambaye ni msafi. Kivipi? Nilikuwa nauliza pale swali, na yule mama aliendelea tu kuniambia mambo mengi kuhusu Mungu, na kisha baadaye nikamjibu kwamba nimemwelewa.
Nimekuelewa vizuri kabisa, basi mimi niko tayari. Nilijibu vile tu, na kusema kweli kabisa kazi ilikuwa ni kubwa sana katika kunielewesha mimi, maana kumtoa mtu kwenye uchawi ilikuwa sio kazi ya kitoto. Ilipita kama wiki moja hivi nzima nikiwa huku, kuna hawa wana maombi na huku familia yangu walikuwa nakuja kila siku kuniona. Hawa watu walikuwa wananifundisha mambo mengi kweli kweli kuhusu Mungu, na kwa hakika kabisa kuna mambo mengi nilikuwa naelewa sana, kwa sababu ulimwengu ambao nilikuwa nimetoka pia nilikuwa naona kwamba ulikuwa sio ulimwengu mzuri. Leo ilikuwa ni siku ambayo mimi pamoja na familia yangu tulirejea nyumbani wote kwa pamoja wakiwa na furaha na mimi. Basi tulikaa na mama, na huku mama alikuwa ananiuliza, "Yaani mwanangu Dabi, kumbe ulikuwa ni mchawi jamani?" Wakati mama akiwa anazungumza hayo, mara nikamwona shangazi alikuwa amekuja na kukaa pale sebuleni, nikaanza kupiga makelele. Basi pale pale ndugu zangu alianza kuomba na shangazi alipotea kabisa. Nafikiri shangazi alikuwa hataki kabisa kukubaliana na swala la mimi kuwa nimeacha uchawi. Basi mara baada ya pale mama alianza kunifundisha sasa kuhusu maombi, kwa sababu hata yeye alikuwa anafundishwa kipindi mimi nimekaa wiki nzima kweli kwenye maombi. Basi mara baada ya hapo aliniacha kwenda kupumzika, ambapo nilikwenda chumbani kwangu na kukuta nilikuwa nimebadilishwa mfumo mzima wa chumba changu. Nilikaa kitandani na kisha nilitafakari namna ambavyo mambo yalikuwa yamekwenda. Hata sikuelewa kabisa yalikuwa yamekwenda vipi, lakini nikajikanza tu na kutulia. Usiku huu wa leo nikiwa usingizini, hakuna ndoto yoyote ya ajabu ambayo ilinijia, na wala sikuzungumza na mtu yoyote yule ndotoni kama ambavyo nilikuwa nimezoea. Usiku nilitoka na familia na kula pamoja chakula, lakini nilikuwa kimya kabisa kwa kipindi hiki. Ule uchangamfu wangu haukuwepo tena na sikuwa na nguvu yoyote ya kichawi kwa sasa. Basi mara baada ya kumaliza chakula cha usiku nikaingia ndani kwa ajili ya kulala, ambapo mama pamoja na dada walikuja chumbani kwangu na kufanya maombi na mimi, na huku alikuwa anasema kwamba sala inasaidia katika kuepukana na uchawi pamoja na wachawi. Halafu nikabaki mwenyewe tu na kulala pale. Lakini sasa nilikuwa nawaza sana, maana nilijiona kama nipo kwenye ulimwengu wa tofauti kabisa. Yule mama wa maombi akanipatia kitabu cha dini, basi nikawa nasoma tu muda huu, lakini kuna sauti nilikuwa nasikia kichwani mwangu, usijisumbue kabisa, tutakuja kukuchukua tu. Mara baada ya kusikia sauti hiyo ndio nikazidisha maombi zaidi na kusoma kile kitabu. Asubuhi na mapema kabisa siku ya leo niliamka na kutoka nje, na kisha kuna baadhi ya watu walifika pale walikuwa wanataka kupata huduma kwangu. Jamani, mimi kwa sasa sina uwezo wowote wa kuponya mtu yoyote ule. Nilikuwa nazungumza vile. Wale watu hawakuniamini kabisa, walianza kuniahidi pesa pale ili kusudi nipate kuwasaidia. Kwa bahati nzuri ule mama wa maombi alifika na kisha nikamsihi awasaidia wale watu kwa maombi pia. Mara baada ya kuondoka niliamua kwenda kwenye kile chumba changu na sikukuta chochote mle ndani, hata sijui alikuwa amesafisha ama vipi. Nilitoka na kisha kumuuliza dada Jessica, dada, kwani mlisafisha kile chumba ama? Hapana, hatujaweka kabisa hata kuingia. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica. Nafikiri bibi alikuja kutoa vitu vyake vyote, lakini kati ya vyote kile ambacho nilikuwa nimependa zaidi ilikuwa ni kutengwa na uchawi. Basi nikarudi tu ndani na nilikuwa ni mpole kweli kweli kwa kipindi hiki chote. Nikiwa chumbani muda huu alikuja dadangu Jessica kuniita. Nilipotoka chumbani nilikuta baadhi ya watu mbalimbali wako pale sebuleni. Alafu Yusufu alikuja mbele yangu na pete ya uchumba na kisha akapiga goti na kuniambia, tafadhali sana Dabi, kubali kuolewa na mimi. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Kusema kweli kabisa nilitabasamu kwa furaha na kukubali. Akanivisha ile pete na kunikumbatia, lakini bado swala moja lilikuwa linanitatiza. Sikujua kabisa kama nitaweza kuishi na Yusufu, na ile kwamba nikilala na mwanaume basi atakufa ilikuwa imeisha ama ilikuwa bado. Na kisha baada ya Yusufu akaniambia tayari alikuwa ameshapanga mambo ya ndoa, na huku alikuwa ananiambia kwamba kesho kutwa ndio tunafunga ndoa. Nilikubali tu vizuri na kisha kumwambia, lakini pia kabla ya hiyo kesho kutwa nahitaji kuonana na shangazi yangu kwanza. Dabi, lakini ule shangazi yako ni mchawi, hafai kabisa, ataharibu kabisa ndoa yetu. Usijali kabisa Yusuf, kwa sababu hata mimi nilikuwa ni mchawi kabla. Natamani sana shangazi yangu abadilike. Nilikuwa nazungumza vile. Basi Yusufu alikubali kunipeleka kesho yake kwa shangazi yangu huko kijijini.
Basi siku hii ya leo mimi pamoja na Yusufu tulijiandaa vizuri kabisa kwenda kwa shangazi, lakini sikumwambia kabisa mama kwa sababu najua lazima mama asingekubali kabisa, na ukizingatia shangazi alikuwa anaogopeka kwa uchawi. Tulikwenda mpaka kwa shangazi, nilimkuta alikuwa amekaa na kumsogelea na kumsalimia, lakini alinisonya tu. Nilikaa na kisha kumwambia shangazi, "Shangazi, mimi nakuomba uache kabisa uchawi. Ona sasa ulimuua mpaka babangu mzazi kwa sababu ya uchawi, lakini Mungu ni mwaminifu sana siku zote shangazi. Kibibi, hebu niache tafadhali. Hujui tu vile ambavyo nilivyohangaika kukuingiza wewe kwenye uchawi. Shangazi, mimi hata sitaki kujua ni kwa nini uliniingiza kwenye uchawi, lakini tu nakusihi shangazi yangu uache kabisa uchawi. Siwezi kabisa kuacha, kwa sababu nikiacha nitakufa, na hata usipoacha pia utakufa shangazi. Bora nife tu nikiwa na mchawi kuliko kufa bila uchawi." Alikuwa anazungumza pale shangazi. Basi nilikumbuka maneno ambayo nilikuwa nimesoma kwenye kitabu cha dini, nikamsomea tu shangazi maneno hayo na kisha nikamwambia, "Acha uovu kabisa shangazi. Mimi naumia sana kuona kwamba ulimkata sehemu zake za siri babangu mzazi, eti ukafanya ndio firimbi ya kichawi shangazi. Na sio yeye tu, mbona wapo wengi tu ambao tunawakata bado huwajui wachawi vizuri. Dabie, niache mimi, siwezi kabisa kuacha uchawi." Alikuwa anazungumza pale shangazi. Nilimshauri sana pale, lakini alikataa kabisa kuacha uchawi. Basi nikaanza kumuuliza kuhusu Prince. Aya basi naomba niambie, mimi na undugu gani na Prince? Ni mtoto wangu kabisa ule, na tena ni mwanangu wa kumzaa kabisa, lakini tu nilimtupa ili kusudi asitolewe kafara. Najua kabisa kwamba ananishukia sana kwa sababu nilimtupa, ingawa ajui kabisa kwamba mimi ni mama yake, lakini nilimtupa makusudi kabisa ili kusudi wachawi wasimuone kwamba ni mwanangu. Nilikuwa naenda mara kwa mara kule ambako alikuwa anaishi na kumfundisha uchawi. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Dabi, nakuomba sana usiolewe tafadhali, usiolewe. Ni kwa nini unasema kwamba nisiolewe shangazi? Mimi najua ni kwa nini nakwambia kama hivyo, na ndio maana nasema kwamba usiolewe. Alikuwa anazungumza vile shangazi, lakini mimi nikabadilisha mada kwa kuendelea kumsisitiza kwamba aache uchawi, lakini yeye alikuwa anazidi kusisitiza kwamba eti nisiolewe. Mpaka tunaondoka pale nyumbani kwa shangazi bado hapakuwa na hitimisho kati yetu. Hatimaye sasa ilifika siku ya harusi ambapo mimi pamoja na Yusufu tuliamua kufunga ndoa, na hata hatukualika watu wengi sana kwa sababu tulifanya tu sherehe ya kawaida. Lakini siku hii ndio ambayo nilimuita Prince na kisha kumwambia ukweli kabisa kwamba shangazi alikuwa ni mamake mzazi. Prince alishtuka kweli kweli, nikamsisitiza na yeye aache uchawi kabisa, ingawa kuacha uchawi ilikuwa ni hiari ya mtu. Basi mara baada ile ndoa kupita, mimi pamoja na Yusufu tulikwenda fungate kwenye ile nyumba yetu mpya. Tukiwa ndani bado likanijia swala la kutoshiriki chochote na Yusufu, lakini Yusufu akazungumza. Yule mama alisema kwamba wewe utakuwa mtu mpya kabisa kuanzia sasa. Kwa hivyo tunatakiwa kuamini hivyo Dabi. Na ni kwa nini sasa tusishiriki wakati mimi na ni mke na mume kwa sasa? Na tumemgeukia Mungu, umeachana kabisa na uchawi. Alikuwa anazungumza pale Yusufu. Basi na mimi sikukataa, nilikubali tu, na niliamini kabisa kwamba kila kitu kilikuwa kimebadilika na naweza kulala na Yusufu bila baya lolote kunitokea. Ni kweli kabisa tulifanya mpaka tulipomaliza. Tulifurahia kweli kweli siku ile. Asubuhi na mapema kabisa nilipata simu kwa shangazi kwamba alikuwa amefariki. Alafu kwa mara ya kwanza kabisa tangu nianze maombi nikasikia sauti ya bibi alikuwa anazungumza. Shangazi yako ndio mtu aliyehusika kwa kiasi kikubwa sana kukuwekea tego hilo la wanaume zako wote kufa, ili kusudi uzidi kupata nguvu zaidi ya kafara ya uchawi. Ilikuwa nazungumza pale sauti ya bibi, nikawa kama nastuka fulani hivi na kuelewa sababu ya shangazi kunikataza kabisa kuelewa. Basi mara baada ya taarifa za kifo cha shangazi walizika huko huko kijijini, lakini nilihuzunika sana kuona kwamba shangazi alikuwa amekufa na uchawi wake. Mara baada ya miezi michache nilikuwa ni mjamzito, na kusema ukweli kabisa nilifurahia sana, hata sikuamini kitu kama kile. Na kisha leo mimi pamoja na Yusufu tuliongoza na kwenda kliniki ambapo tulikutana na Lili pamoja na Jimmy, na kumbe Lili aliolewa na Jimmy. Haya maisha jamani.
Huyu Jimmy si alikuwa ananifuatilia sana mimi, na huyu Lily si alikuwa na Yusuf. Ilikuwa ni kama vile tumebadilishana. Alafu nikamuuliza Jimmy kuhusu Sam pamoja na Stella, akaniambia kwamba walikuwa wameshaoana. Nilifurahia kweli kweli kusikia kama vile, kwa sababu mimi nilikuwa nimeumizwa kweli kweli na uchawi. Leo wakati nafanya mazoezi na ile mimba yangu, nilikutana na Mama Huruma akiwa na tumbo kubwa tu. Nilimsalimia pale na kisha kumuuliza kulikoni kwamba naye alikuwa na ujauzito. Mimba wapi jamani, mdogo wangu? Nimevimbishwa tu tumbo na wachawi wenzangu. Nilikwenda kuroga sehemu ambayo sio. Na kusema kweli nateseka sana Dabi. Da, pole sana dadangu. Nilimpatia tu pole vile. Ikabidi na yeye nimfundishe neno la Mungu, na sijui kama alinielewa ama vipi, kwa sababu kuacha uchawi ilikuwa sio kazi rahisi. Dadangu Jessica alifanikiwa kurejea kule kwa mumewe, kwa sababu kwa sasa mume wake alikuwa amebadilika mno. Waliishi vizuri kweli kweli kama sio wale waliokuwa wanagombana mwanzo. Leo nilikwenda kuwatembelea nikiwa na mimba yangu kubwa kabisa. Nikakutana na mtu pale kwao akiwa na matatizo ya kutoka damu puani. Nilimwangalia na kumhurumia kweli kweli. Ingekuwa ni enzi zangu za uchawi, basi ningemsaidia pale pale. Nilikuwa nawaza tu vile. Mara yule mtu alikuja kunishika mkono na ghafla ile damu puani ikaacha kutoka. Pale kwenye mtaa wa dada walistaajabu kweli kweli. Hata mimi mwenyewe sikuelewa kabisa ni kitu gani ambacho nilikuwa nimefanya. Lakini mara baada ya hapo, kila ambaye alikuwa anabahatika kushika mkono wangu alikuwa anapona kwa siku ile ile, kwa sababu nilikuwa nimeshika neno la Mungu haswa, na nilikuwa nasoma kitabu cha Mungu kila siku. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni sumu sana kwa wachawi. Bwana, na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi ya Kafara ya Uchawi. Mtunzi anaitwa Atuganile Mwakalile. Nambari zake za simu ni 0714 44 34 33. Tukutane katika simulizi ijayo. Simulizi ya kipelelezi inaitwa Nilikufa ili kumwokoa Rais. Mimi naitwa Felix.